Na taratibu za uendeshaji wa klabu hususan zile klabu kubwa mbili, Simba na Yanga. Bwana Mohamed Kiganja, karibu katika studio za Azam Sports 2.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana Bwana Mahmud. Nafurahi kufika hapa na nafurahi kukutana na nyinyi watu wa Azam.
Nashukuru sana. Nami nichukue fursa hii kukupongeza kwa kazi yako nzuri sana ndani ya baraza ambayo imefanya umeaminika kwa kipindi kingine tena, utawala mwingine kuanzia wizara na serikali kwa ujumla, unateuliwa kuendelea kuwa katibu wa wizara.
Asante sana. Ndio.
Bila shaka ni matunda ya kazi nzuri unayoifanya pale BMT.
Kwanza nikushukuru sana, inshallah Mwenyezi Mungu hii zote anatupa Mwenyezi Mungu kuongoza watu, kwa sababu kuongoza watu na hasa katika tasnia ambayo ni ngumu sana kuliko zote, tasnia ya michezo, tasnia ambayo watu wake wanasema bila definition, bila logistic, bila nini, lakini ukiwa unaongoza na watu wanaelewa kwamba unawaongoza, basi tutajitahidi kuendelea kuisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo serikali inakusudia tufike.
Nashukuru sana. Mimi umenigusa kwenye maeneo mengi na zaidi ni kwenye mchezo wangu boxing. Nakumbuka wakati tuko vijana vidogo tuna train boxing pale Taifa B, ulikuwa unapita nini unatuona. Sasa mchezo ule baadaye ukavamiwa vamiwa na watu na kama hivyo. Nimeona jitihada zako za dhati kabisa, unataka kurudisha boxing kwenye mstari. Hongera sana Bwana Kiganja, unatakiwa kushikia hapo. Na mimi asubuhi ya leo na yangu si machache, nikianza na hili moja la uvamizi wa viwanja vya michezo. Bwana Kiganja, nasema mwana michezo wa siku nyingi kwa sababu nakufahamu tangu wakati unacheza kabla ya kuwa kiongozi wa michezo. Ulikuwa mkubwa wetu pale wilayani na Mwalimu Chale na nini. Nakumbuka sana hizi, nilikuwa kijana mdogo sana. Sasa maeneo yale ninayozungumzia, yale ambayo tulikuwa tunakutana wakati mimi bado nipo kijana mdogo kabla sijakuwa mwandishi wa habari. Ni ukiangalia pale ulipo uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam, uwanja mkubwa, ilikuwa ni eneo kubwa la wazi ambalo unaanzia barabarani huku ulipo uwanja mpaka kwenye geti la shule ya sekondari Jitegemee. Pote pale watakuwa wanafanya mazoezi ya michezo kutwa nzima. Ukienda upande wa pili nyuma ya uwanja wa Taifa kuna eneo Taifa B ambako boxers wengi tulikuwa tuna train pale kwenye ngazi na nini vitu kama hivyo. Pale tena hapana tena eneo lile la watu kufanya mazoezi. Ukitoka hapo Bwana Kiganja, pale ilipo makao makuu ya wilaya ya Temeke, eneo lote lilikuwa la wazi, viwanja, watoto wadogo zaidi ndio walikuwa na train pale under 10, walikuwa na train kwa wingi. Ukitoka hapo ukisogea kuna sehemu inaitwa Mchicha. Mchicha ilikuwa inaanzia upande wa barabara ya Chang'ombe mpaka huku upande wa shule ya Chang'ombe yenyewe. Pote palikuwa pako wazi, vijana wana train kwa wingi sana. Na ukitoka hapo baada ya BAKWATA kwa kuna eneo tena la wazi na lenyewe watu wana train sana. Unakwenda mpaka magorofani pale kunakuwa kuna eneo la wazi kabla ya Bulawayo pale watu wamejenga. Baada ya hapo kuna magorofa ya pili haya yamejengwa baada ya barabara ya kwenda gerezani Keko. Pia kuna uwanja wa wazi watu wamejenga. Ukitoka ukienda ilipokuwa Tameko, baada ya eneo la Tameko kuna uwanja mkubwa sana wa wazi unaanzia inapoanzia Kikotoroli mpaka kuja barabarani. Upande wa pili mbele ya GDC kwa kuna uwanja mkubwa sana. Pote hapa upande wa mbele ya GDC kuna petrol station. Na upande wa huku wa pili kuna majengo tayari yamejengwa.
Majengo makubwa.
Nakumbuka ilikuwa kutoka Tameko mpaka Bobby Soap palikuwa pote pako wazi. Lakini ndani kwa wakazi ukienda kwa Magurumbasi kwa kuna sehemu inaitwa Garden pale tulikuwa tuna train, palikuwa pako wazi na viwanja vingine vidogo vidogo. Kati kabla hujafika magereza kwa kuna kiwanja, na ndani ya magereza kwa kuna kiwanja. Ukienda Keko Magurumbasi kulikuwa kuna viwanja, kuja Keko juu huku kwetu huku Rasini viwanja kama vya Ugimbi, vyote sasa havipo. Replacement yake ni ipi? Vipaji vitapatikana wapi? Tuanze na hili Mheshimiwa Kiganja.
Kwanza ni kushukuru, wako watu wengi sana hawaelewi kwamba kulikuwa na miundombinu mingi sana wilaya ya Temeke, na sio Temeke peke yake, hii miundombinu ilikuwa nchi nzima, ilikuwa mingi sana. Na nikiri kwamba huko uvamizi lakini nikiri vile vile kwamba huko utashi wa kubadilisha matumizi kulingana na mahitaji ya wakati huo kwa watu kwa mfano, lakini vile vile huko utashi wa kisiasa. Nianze na hili la utashi wa kisiasa kwamba unajua hivi viwanja vya michezo vimewekwa pale, hizi halmashauri zetu zinaongozwa na siasa, zinaongozwa na madiwani. Sasa wakati mwingine hata tukawa na maafisa wanaosimamia michezo ndani ya halmashauri, kama utashi wa madiwani wa kuwepo viwanja vile haupo, hata afisa michezo atakaye kuwepo pale ni bure. Kwa hiyo hilo kwanza limeingiliwa sana na utashi wa kisiasa, na kuliondoa hili ni kazi kidogo, kwa sababu hivi karibuni nimeona hata viwanja ukienda hapa juu Ubungo mwisho kabisa Kimara, wakati unaenda kama unaenda Makabe kule kulikuwa na eneo zuri sana la viwanja pale. Wamewekwa soko pale. Ukienda huko Charambe kule ndani ndani kule Kule Nzasa si nani nadhani yani kuna matatizo kama hayo. Kwa hiyo wa kwanza ni hilo. Lakini la pili tukiri kwamba bado mipango miji yetu haijawa nasema na utashi wa kuendeleza michezo. Viongozi wengi na hasa watu wa mipango miji, kwa sababu maendeleo ya watu au population inayokuwa kubwa zaidi haiendani sambamba na utengaji wa viwanja vya kuchezea. Na kwa bahati mbaya sana hata tukaweka sera nzuri, tukaweka sheria nzuri, kama hakuna utashi wa watu kuwaonea huruma vijana, kuwaonea huruma wazee au kizazi hiki kifanye mazoezi, ukweli tutakuwa tunaimba kila siku. Hebu angalia Zanzibar. Magorofa yote yamewekwa, lakini hapa pembeni wamewekwa viwanja vya kuchezea na hakuna hata mtu mmoja anagusa vile, wala wafanye extension na kwenda kwenye viwanja vya kuchezea. Lakini angalia sisi taasisi zetu zinazojenga, najenga magorofa mpaka juu kabisa, lakini hapa chini hakuna space hata, yani as if wanaowajengea labda, siwezi kusema wa aina gani, siwezi kusema, lakini bado tunao matatizo. Kwanza ya uelewa wenyewe, umuhimu wa kuacha nafasi hizi kwa ajili ya kuweka miundombinu ya michezo. Uelewa huo kwetu sisi na viongozi, baadhi ya viongozi umekuwa ni mdogo sana. Watu wanadhani kwamba kucheza ni kupoteza muda, lakini wengine wanatenga maeneo kwa ajili ya kucheza ni kwa ajili ya shughuli nyingi mno. Yaani tusifikirie kucheza ni kwenda uwanjani tu, hapana. Nafasi ya michezo katika jamii ni kubwa mno. Lakini sasa kumekuwa na hayo kicho kizungumkuti. Lakini mimi nasema tu kwamba tiba yake nafikiria tiba mbili. Moja ni kwa sababu hata tukatengeneza sera nzuri namna gani, kama watu walioko kwenye hizi halmashauri ambao ndio wenye mamlaka maeneo hawaoni umuhimu na hawataona umuhimu wa kuyabakisha yale maeneo katika maendeleo ya michezo, hatutafanya lolote. Kwa hiyo tiba ya kwanza nadhani ni kutoa elimu, maana hakuna tiba nyingine ya kutumia nguvu. Nchi yetu haitumii sana nguvu. Ya kwanza ni kutoa elimu kwenye mamlaka zilizopo, waone umuhimu wa michezo. Kama wao wazee walicheza, kwa nini hawa watoto wasipate fursa ya kucheza? Hiyo ni la kwanza. Lakini wakati mwingine tunapokuwa tunazungumza sana swala la kutumia elimu, wakati mwingine vile vile kuwe na kuweka na adhabu kidogo, kwamba sasa kuwekeana mikakati kwamba halmashauri hii hebu itapofikia siku fulani basi angalau miundombinu kadhaa iwepo, angalau unaweza tukatoka hapa. Lakini vinginevyo mimi nakiri kwamba huko uvamizi, lakini uvamizi huo unaendana na kwanza na utashi wa kisiasa, lakini pili mahitaji katika maeneo kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwa ujumla wake.
Asante Bwana Kiganja. Na labda nguvu ya Baraza la Michezo iko wapi katika kulinda haya maeneo? Tumeona katika siku za karibuni Rais aliyemaliza muda wake Jakaya Mrisho Kikwete alituachia kituo cha pale JMK Center. Na dhana halisi ya Bwana Jakaya Kikwete ilikuwa ni vijana wadogo ndio wafanye mazoezi pale. Tukipita jioni pale tunaona ni watu wazima wenye vitambi na zaidi ni watu wenye hali nzuri kifedha, mabonanza ya watu matajiri matajiri ndio ambao yamekuwa yanaendelea pale mara nyingi zaidi. Kwa ile dhana halisi ya kwamba kiwe kituo cha kuibua vipaji vya watoto inapotea sasa. Iko wapi nguvu ya BMT katika kuyalinda maeneo haya? Kumbuka kihistoria eneo la JMK Center pale lilikuwa ni kidongo chekundu ambao lilikuwa ni eneo la watoto wa eneo la Kariakoo kufanya mazoezi. Sasa eneo lao limebadilishwa kimatumizi na wao wanafanya mazoezi wapi tena? Nguvu ya BMT kuwalinda iko wapi?
Kwanza niseme tu kwamba nchi yetu imewekwa taasisi na sheria nyingi sana ya kusimamia mamlaka mbalimbali. Kama baraza iko sehemu ambayo kwa Waingereza wanasema kuna ceiling, yani kuna ukomo wa kufika. Sio kwamba baraza kwa sababu liko pale kwa mujibu wa sheria basi zinafanya sheria zile. Nikisema mimi kama katibu kwamba hapa nataka kiwanja, watu wanabomoa magorofa. Hapana. Kiangalia sisi baraza, kwanza tunalo baraza kule juu kama baraza, lakini katika ngazi ya mkoa sisi tunawakilishwa na katibu tawala wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya michezo ya mkoa, na ndani yake kunakuwa na wajumbe wake, pamoja na mambo ambayo yanafanywa na taifa, yani baraza la michezo ya taifa. Mkoa unatakiwa kufanya mambo yale yale katika level ya mkoa. Ukienda wilayani, yuko katibu tawala wa wilaya na afisa michezo wa wilaya, na anatakiwa na yeye awe na kamati ya michezo ya wilaya. Haya mambo tukianza kuelimishana huko, kwa sababu kuna mamlaka zingine ambazo ndizo zinachukua nafasi huko chini, Zingeweza kuelimishwa, zingeweza kuhabarishwa, nadhani haya yangepungua. Nasema hivi kwa sababu sisi tunaweza tukatunga sheria nzuri tu, lakini baraza kama baraza huwezi kusimamia Ngara, huwezi kusimamia Liwale, huwezi kusimamia Mtwara, huwezi kusimamia Longido. Lakini utaratibu huu umetengenezwa. Lakini ziko sheria zingine. Ziko sheria zingine ambazo zinawapa mamlaka watu wa mipango miji. Wakati wanatengeneza wanapanga mipango miji pale, wana uwezo, wanapewa nafasi ya kuweka nafasi ya kuchezea, nafasi ya makaburi, nafasi ya misikiti, nafasi ya soko, nafasi ya makanisa. Hiyo huwa anaweka. Lakini nimesema tu kwamba utashi wa hawa watendaji wetu umepelekea sasa wakati mwingine wanaweza katenga haya maeneo ya kuchezea, wakakaa wakageuza macho mara mbili tu, watu hakuna mtu anafuatilia, yanapigwa mnada
Asante Bwana Kiganja, naona hapa tuna changamoto kubwa sana, lakini mimi niseme tu bado na imani sana na wewe, hususan katika kipindi cha awamu hii ambayo imeonekana ipo karibu zaidi na michezo, na tumekuwa na bahati ya viongozi ambao wapo karibu na michezo, isipokuwa serikali ya Mheshimiwa Dr.
sana.
John Pombe Joseph Magufuli inapiga hatua moja zaidi mbele. Naam, tunakuja upande wa pili Bwana Kiganja, ni kuhusu klabu kongwe za Simba na Yanga. Kumekuwa na harakati za muda za hizi klabu ambazo ziliasisiwa miaka 1920 huko na kumekuwa na mikakati, nia, dhamira ya kujigeuza kiuendeshaji kutoka mifumo ya sasa na kuja katika mifumo mipya ya kujiendesha kibiashara, wengine wakitaka timu ikodishwe kwa mwekezaji kwa muda, wengine wakitaka timu iuze hisa. Na mara zote Baraza la Michezo limekuwa linatajwa kama kikwazo. Naona nikuachie hapo uendelee Bwana Kiganja. Kikwazo nyinyi.
Kwanza nakiri kwa sababu hakuna taasisi au hakuna nchi ambayo inaruhusu mambo makubwa yanayogusa maslahi ya wananchi yafanye kiholela bila utaratibu. Kwa hiyo lengo la baraza, na ndio maana limewekwa pale, ni kuona utashi wa jamii unakidhi mahitaji au mabadiliko yote yatakayotokea kwenye dunia yetu ya michezo. Vilabu hivi, kwanza niseme baraza lenyewe la michezo liliundwa mwaka 1967. Na wale ambao wanaelewa kwa nini liliundwa mwaka 67, wale ambao wanaelewa wanaelewa. Kwa sababu 67 ndio muda ambao Tanzania ilikuwa inajinasifu kwa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na ndio maana hata vyama vyetu vyote vya michezo vimeundwa kwa mustakabali wa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga vimeundwa toka miaka 1932 na 3 na kadhalika. Hivi wakati vinaundwa, kwanza pakuwa na dhana hata neno uhuru alikuwepo. Lakini hivi kwa sababu ni vikundi vya watu na vilikuwa vinaishi ndani ya Tanzania au wakati ule ndani ya Tanganyika, ambayo Tanganyika ile ilikuwa haijapata uhuru. Hivi kwa namna moja au nyingine vilikuwa ndio sehemu ya mikusanyiko ya watu kwa ajili ya kuhamasisha upatikanaji wa uhuru wa Tanganyika. Baada ya kuundwa kwa baraza, tumetengeneza sheria nyingi sana, na kwa bahati mbaya hatukutengeneza sheria ya namna ya umiliki wa hivi vilabu, na hasa katika utaratibu wa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia vilabu vya Tanzania vinamilikiwa katika makundi makubwa sana, yako mawili. Moja ni vile vilabu ambavyo vimeanzishwa kwa utaratibu huu ambao wa Simba na Yanga, kwamba wananchi wameamua wenyewe kuanzisha klabu yao. Lakini nyingine ni utaratibu wa vilabu ulioanzishwa kama vya Mtibwa, Azam na kadhalika, ambayo taasisi mtu mmoja anaamua kuanzisha klabu yake. Sisi tunakutana kwenye mpira tu au tunakutana kwenye mchezo tu, hawa hatuna shida nao. Lakini hivi vilabu ambavyo ukisema neno moja unapiga watu 200 wanapiga kelele, hilo wakati mwingine ni ngumu kidogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, na ndio maana hata sheria yetu ya baraza inaeleza kabisa kwamba hivi vilabu kama wanataka, yani ili mradi vimesajiliwa kwetu, kama kuna kitu wanataka kufanya mabadiliko, basi serikali waifahamishe. Huwezi kufanya mabadiliko makubwa ya vilabu vya Simba na Yanga bila utashi wa wananchi wao wenyewe, kwa sababu nazungumza utashi kwamba kwanza wakubaliane. Na umeona kabisa kama katika wimbi ambalo lilikuwa limefikia mwaka jana, katika wimbi la mabadiliko ya Simba na Yanga, wewe bwana vyombo vya habari vilishuhudia. Kwanza vilikuwa ni kitu ni jambo la kawaida kufungulia mitandao yote wakizungumza kwamba mabadiliko haya ni lazima yaende. Wengine wanasema unajua baraza ni shida. Lakini wengine baada ya muda mfupi, nataka nikwambie, Kwamba leo hii watu wanakuja kunipongeza mimi, wanasema kwamba kazi ndio kwa nimeifikiria mimi, nimefikiria mwaka jana, wao wanajua leo. Madhara niliyokuwa nafikiria mimi ya mwaka jana, nikasema hivi vilabu hivi hebu tusubiri. Na kwa nini nilisema tusubiri? Tusubiri kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwamba ngoja serikali itengeneze utaratibu, kwa sababu vile vyama vile vilabu vimeshasajiliwa tayari na serikali. Manake kisajiliwa, manake huwezi kutoa mkono wa serikali katika uendeshaji wa vilabu vilivyoko Tanzania, ili mradi umepitia kwa msajili. Na ukitaka kuviondoa, manake tunafanya mambo mawili. Ukitaka kuondoa Yanga leo au ukiondoa Simba leo, kwenye utaratibu wa kiserikali tutaomba katiba, tutaomba cheti chetu cha usajili. Tukichana vile vyetu viwili vile, wao watakuwa kama panyarodi tu, wanaendesha shughuli zao wenyewe na hakuna mtu atakayefuata. Lakini wakitaka kufuata sheria ya nchi, tunasema lazima wasajiliwe. Na wanaposajiliwa, moja ya maandishi yao katika ukurasa wa kwanza kabisa wanakiri kuwepo Baraza la Michezo la Taifa na kuhakikisha kwamba sheria zake watazitumia. Basi sasa unapokiri, sisi hatuwezi kukaa nje na watu waliokiri. Hilo ni la kwanza. Lakini nafurahi kusema kwamba baraza sio kitu ambacho kiko nje ya dunia. Kinaona mabadiliko yanakokwenda wenzetu, na sisi baada ya kuona mabadiliko yanapokwenda na hitajio kubwa sana la watu kutaka hivi vilabu viendelee, na wanadhani kwamba baraza ndio kikwazo. Sisi tumekuja na sheria. Tumekuja na sheria na tumewaelekeza kwamba tumetunga kanuni na sheria kwamba basi kama wanataka, na hasa hivi vilabu ambavyo vinamilikiwa na watu wananchi basi wakitaka basi asilimia basi wagawane, asilimia 51 iende kwa hao watu ambao wanasema ni mali yao, basi asilimia 49 iende kwa hao ambao wanataka kuimiliki. Tunadhani kwamba kwa kufanya hivi tutatengeneza kwanza watu watakuwa na imani na serikali yao, lakini hata uendeshaji hautakuwa na matatizo sana kuliko slogan ambazo zimekuja hapa. Zingine kweli hata zilikuwa hazina hata definition. Kwa mfano, mtu anakuambia nataka kukodisha klabu. Hiyo ni kwetu sisi ilikuwa slogan mpya mno. Anakodisha. Yaani mara tatu tatu najiuliza, hivi anakodisha, limekuwa sufuria la pilau, limekuwa gari, limekuwa baiskeli. Unaangalia kwenye mitandao ni klabu gani duniani imekuwa imekodishwa, hujapata jibu, kwa sababu na sisi tunajifunza.
Reha FC.
Unaona? Je, timu gani ambayo ilikodishwa, na je, unakodishwa dereva yuko ndani? Kwa sababu unaweza kukodisha gari, dereva akawa ndani. Kwamba mimi nakodisha gari lako, lakini dereva atakuwa ndani. Hapana, nataka gari zima, dereva ashuke. Likiharibika linafanyaje? Likiharibika leo likigongwa, likiwaka moto, nani hasara yake nani? Kwa hiyo kulikuwa na definition ambazo wakati mwingine sisi kama watendaji tulifika mahali walituweka katika nani kwenye wakati mgumu sana wa nini tutoe maamuzi. Na ndio maana mimi nikaja na maamuzi moja kwamba bwana, hebu acheni. Na kuanzia leo acheni mpaka serikali itapotoa utaratibu mpya. Na sasa tumetoa. Tunawaruhusu kwa utaratibu uliopo sasa kila klabu, achana na Simba na Yanga, hata ikawa Njombe nini, wakitaka kwenda, utaratibu tushawawekea wazi, wafuate huo, lakini vile vile utaratibu huo waufanye kwa uwazi. Sio mtu mmoja tu anaingia mfukoni anasema nakuja sasa nanunua, hapana.
Nashukuru Bwana Mohamed Kiganja. Na wakati haya yanaendelea, wakati mnakuja na utaratibu huu ulio rasmi, tayari kuna michakato ilikuwa inaendelea, na mmoja wapo ni mchakato wa Simba kuuza hisa. Tuliona kwenye mkutano wao wa Desemba 3 nadhani mwaka jana, wakifikia maazimio ya kumkabidhi timu mfanyabiashara Mohamed Dewji, mbunge wa zamani wa jimbo la Singida na amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya Taifa Stars mara kadhaa. Je, mchakato ule upo mezani BMT, na kama upo umefikia katika hatua gani, labda kwa faida ya watazamaji wetu?
Kwanza niseme tu kwamba tumekuwa tumekaa na viongozi wa Simba mara kwa mara kwa ajili ya kujadili hili nalolisema hapa, na hata katika wakati wanakwenda kufanya mchakato ule tuliwaeleza kwamba utaratibu wa serikali ni huu.
Ndio.
Kwa hiyo hawajachelewa sana na wala hawajawahi sana, bado sheria iko pale pale, inatakiwa itekelezwe kadri ya sheria ilivyotoka. Kwa hapa, unajua ukitaka kusimamia sheria usifumbe macho, usipepese, toa macho kama askari anaamrisha gwaride. Kwa hiyo hapa sisi hatupepesi macho, sheria yetu ni ile pale. Tunataka mtu yote alianza, alikuwa hajaanza, sheria ni ile pale.
Mchakato wa Simba umefikia wapi? Tayari kwenu umeletwa rasmi?
Hapana. Kwetu haujaletwa, lakini sheria wameshahabarishwa, Na ni imani yangu kwamba watafuata maelekezo ambayo serikali imetoa.
Na upande wa pili kwa mahasimu wao wa jadi, klabu nyingine kongwe Young Sports Club, nao walisema wanaingia kwenye mchakato wa kufuata taratibu za baraza. Nao wameshakuja kwenu labda kutoa
Kwetu hawajaja, lakini narudia tu kusema kwamba sio Yanga na Simba tu. Mimi natoa wito kwamba vilabu vyote viingie huko, lakini utaratibu ufuatwe. Na sisi kwa bahati mbaya wakituandikia barua kwamba tunataka tunaelekea huko, tunaanza kufuatilia right from the beginning vikao vyao. Unajua kitu kikubwa sana ambacho kinaangusha vilabu vyetu vikubwa ni kwamba vikao kwenye baadhi ya vilabu, sisemi vyote, vikao vyao haviendi kiudemokrasia. Kwa sababu swala kama hili kubwa halitakiwi lianzie kwenye mkutano mkuu. Natakiwa kwanza lianzie kwenye kamati zao za utendaji, wajadiliane, hata wakakubaliana kutokukubaliana, na wakalipeleka wakiwa wamekubaliana kutokukubaliana kwenye kamati nani, kwenye mkutano mkuu, wananchi watapata fursa ya kutoa mawazo yao na kupiga kura.
labda kwa hili moja, Bwana Kiganja, inapotokea mtu ambaye ana nia ya kuwekeza, anapowezesha kufanyika kwa mikutano, kutoa usafiri, kuwatoa wanachama walipo, kuhamasisha kwenda kwenye mkutano na kulipia ukumbi, kwenu hii demokrasia imezingatiwa hapa?
Kwanza mimi niseme tu kwamba viko vyombo ambavyo hili wangeweza kulisemea zaidi kuliko mimi, kwa sababu liko sheria ya takrima, iko sheria ya rushwa na kadhalika na kadhalika. Mimi ninakuwa ni mgumu kweli wa kulielezea hili, lakini niseme tu kwamba si vizuri sana na ileti umuru wowote kwamba watu hawa wanakuja kwa ajili ya kujadili mustakabali wa klabu yao, wewe unawachukulia usafiri, unakodia mahali pa kulala, unawapikia pilau, unawapa soda.
Pilau.
Wakifika pale tena unaweza kaa hata hiyo maji yenyewe ukaweka hata chochote kile, wakifika pale wote wako kwenye soba tu, ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Mimi sijui, lakini
Sawa sawa, Bwana Kiganja, tumalizie na hili. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu cha mabadiliko ya sera ya michezo ya taifa, na wakati fulani tumeona kama baraza ama wizara ya michezo inashughulikia, lakini hatujaona kwamba limefika bungeni. Je, hili unaweza ukalizungumziaje pia kwa faida ya watazamaji na wana michezo?
Kwanza niwaambie tu kwamba wizara imekuwa ikiandika au ikiangalia hii sera kwa muda mrefu sana, ikihangaika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata sera mpya. Kwa nini sera? Labda kabla sijasema kwa nini sera. Tulikuwa na sera mwaka 1995 ambayo kwa bahati mbaya sera kwa kawaida ndicho chombo kikubwa kinachotoa dira ya hatima ya michezo nani kwenye nchi yetu. Kwa bahati mbaya chenyewe kilikuwa kimezaliwa nyuma na sheria ambayo ndio mtoto kikawa kimetangulia kuzaliwa. Kwa hiyo katika kutekeleza ilikuwa sasa kidogo kuna mapungufu katika utekelezaji. Hatua gani ambazo serikali imechukua? Wizara yangu imefanya kazi kubwa sana. Nataka kusema tu kwamba kufikia Disemba mwaka huu tutakuwa na sera, kwa sababu kila hatua ambazo sera itakiwa iende imeshafanyika tayari. Kinachobaki sasa hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo tunamalizia, na tunahakikishia Watanzania kwamba kufikia Disemba mwaka huu tutakuwa na sera ya michezo. Na baada ya sera ni imani yangu kwamba tutakuwa sasa tunatengeneza chombo cha kusimamia michezo. Sio lazima tukaja na baraza. Inawezekana tukaja na Sports Authority, mamlaka ya michezo. Sio lazima tukaje na baraza. Sasa tumeshachoka mabaraza, baraza la wazee, baraza la waganga, yaani watu wengi wanajua ukikliki baraza watu wanafikiri kwamba hawana kitu chochote. Nadhani sasa hata sisi baada ya kutoka sera tunafikiria namna gani tuweze kutengeneza sheria ya michezo ambayo sasa itakuwa kwanza ni kali, pili itafanya kazi kwenye mazingira haya ya utandawazi. Kwa hiyo inawezekana tusiwe na neno baraza, tunaweza tukaja na kitu kingine kabisa kwamba ikaja na mamlaka ya michezo Tanzania. Kwa hiyo tunangoja sera na nafurahi kusema kwamba wizara inafanyia kazi kwa karibu sana swala la sera, na sasa tuko mahali pazuri kabisa.
Bwana Kiganja, ni matumaini yangu nitakuja tena na tena na tena. Leo mada zangu zilikuwa mbili. Kwanza ni viwanja vya michezo na pili ni masuala ya Simba na Yanga ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakigonga kwenye vichwa vya watu. Yamekuwa yanaleta maswali mengi bila majibu, lakini naamini ufafanuzi wako watazamaji wameusikia na wamekuelewa, na bila shaka ni wajibu sasa wa viongozi wa hizi klabu kufanya kweli katika utekelezaji wa azma zao kupitia mwongozo na maelekezo hayo. Vinginevyo basi warudishe hati zetu za usajili pale, tuzichane, wawe vikundi vikundi tu huko, basi wafanye mambo yao kiolela.
Ndio. Wanafanya mikopo tu ya kienyeji.
Naam, nashukuru sana. Nilikuwa na Mohamed Kiganja, kaka yangu, mkubwa wangu wa siku nyingi, mwalimu wangu wakati fulani.
Katika nusu saa ya kwanza ya kipindi cha Sports AM. Na kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirudi nitakuwa na wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya kujadili pengine pamoja na mambo mengine na haya ambayo Bwana Kiganja alizungumza hapa. Twende kwenye mapumziko. Naam, niwakaribisha tena katika awamu ya pili ya Sports AM. Na mara hii niko na wachambuzi wangu. Leo na jopo pana kidogo leo. Sio pana kidogo, ili pana sana maanake limeenea katika ile meza yetu. Mkono wa kulia kabisa kwangu huku anaitwa Anwar Mkama kutoka Mlimani TV, akifuatiwa na Bwana Ezekiel Kamwaga maarufu Mr. Liverpool. Huyu anatoka gazeti la Raia Mwema, bila shaka mwandishi wa zamani wa gazeti la Rai Tanzania, The African, ambaye wakati fulani alikwenda kusoma Uganda.
Sasa.
Niko na Muhibu Kanu hali kadhalika, na niko Muhibu Kanu yeye ni mwalimu wa mpira, amewahi kufundisha Stand United na kwa sasa hivi yupo ni mtendaji mkuu wa klabu ya African Lyon. Akiwa anakula maslahi mazuri kwa Rahim Kangezi za Munda. Na mwingine ni Mgaa Kingoba, mwandishi mwenzangu wa zamani wa gazeti la Dimba, alikuwa kiongozi wangu, mhariri wangu. Naam, tunaingia katika awamu ya pili ya Sports AM. Hapa tulikuwa tuna mijadala pia baada ya brief, baada ya taarifa ya kujuza kwa ufupi tu nini kimejiri katika michezo ya kuamkia jana. Unajua kilichompata Chris Eubank Jr jana?
Bwana sasa tume
Iwe tangu vianza kumwaga yule msije kuona anapata adhabu ile. Ila that man is real iron. Kwa sababu kilichomwathiri ni ile kati ya raundi ya tatu.
Yes, ya tatu.
Kati ya accident waligongana vichwa wale watu. Lakini nakwambia tunapiga story, sijawaambia watu nini kimetokea. Anyway, bondia George Groves amefanikiwa kutetea ubingwa wake wa dunia baada ya kumshinda kwa pointi Mwingereza mwenzake Chris Eubank Jr katika pambano la fainali la World Boxing Super Series usiku wa kuamkia leo ukumbi wa Manchester Arena. Pambano lilidumu kwa raundi 12 na Groves akashinda kwa point za majaji wote watatu. Na zaidi kilichompa nafasi ya kushinda kiurahisi pambano hilo Groves ni kumpasua mpinzani wake juu ya jicho la kulia kwa bahati mbaya baada ya wao kugongana vichwa. Akawa anacheza kuanzia raundi ya tatu, damu nyingi zinamvuja, kila akienda akimbrush zinamvuja. Lakini hata hivyo Chris Eubank Jr, mtoto wa gwiji wa ndondi wa zamani wa Uingereza Chris Eubank Senior, alionyesha ustadi wake katika mchezo akipigana vizuri na kumaliza pambano tofauti na ilivyotarajiwa kama angeenda kwa knockout. Badala yake sasa katika raundi ya 11 na 12 Chris Eubank Jr alikaribia kushinda kwa knockout kutokana na kumshambulia vizuri mpinzani wake, lakini bahati mbaya mpinzani alikuwa chuma, naye pamoja na kumaliza raundi 12 zile akafungwa bega, aliumia bega kwa sababu alipigwa. Kuna wakati zilipelekwa zile zinaitwa akachaso kule, tunataka akachaso kule mtambua gongo zile zikaza mkalishaga Rashidi Matumla zile, alipewa akachaso zile, bega likavunjika na ile raundi ya mwisho. Kwa huyu amepata cut katika boxing. Cut ni kitu cha kawaida sana, ila injury ya bega inaweza ya kufanya usirudi ulingoni baada ya muda fulani. Ilikuwa pambano zuri la ngumi, mabondia wazuri wenye uwezo wa kupigana, mabondia ambao walitumia muda wao kupigana na si kukwepana. Ngumi zilirushwa kwa wataalamu kuhesabu ngumi, kama unaweza kuona ile inaitwa snap jab imefika mpaka vijasho jasho vinaruka vile. Ngumi tamu sana ile, hata kama uko unasinzia unaamka ile. Now, katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, bila shaka tumeona jana kwa mara nyingine timu anayoipenda sana Bwana Muhibu Kanu, Kagera Sugar, anatoa sare nyingine nyumbani ya 1-1 dhidi ya Singida United uwanja wa Kaitaba. Wakitoka kutoa sare nyingine ya 1-1 na Azam FC. Hali ni tete kwa kocha Mecky Maxime. Anafikisha point 15, wakati huo huo anaendelea kubaki nafasi ya 14, nyuma yake wakiwepo Njombe Mji na Majimaji, nao pia baada ya sare ya 1-1 baina yao wanakuwa na point 15. Unaweza kuona Kagera Sugar inaelekea wapi baada ya muda mrefu wa kucheza ligi kuu iwapo hawatabadilika. Ligi kuu itaendelea leo kwa mchezo mmoja. Leo kwa mchezo mmoja. Na tukitoka hapo tunakwenda kwenye kombe la FA England. Jana mshambuliaji Mbelgiji Romelu Lukaku alitumbukia kwenye nyavu mara mbili. Manchester United wanashinda goli 2-0 dhidi ya wenyeji Huddersfield Town kwenye mchezo wa 16 bora kombe la FA England, na kwa maana hiyo United wanakwenda robo finali ya michuano hiyo, na tayari imejulikana United watacheza na nani katika hatua ya robo finali baada ya draw iliyopangwa jana tu. Baada ya mechi za jana hizo, United wanakwenda kukutana na Brighton and Hove Albion katika robo finali. Wakati mechi nyingine za jana, Sheffield Wednesday walitoa sare 2-2 na Swansea City. West Bromwich Albion walifungwa 2-1 na Southampton. Na hao Brighton and Hove Albion wamepata nafasi ya kwenda kukutana na Man United baada ya ushindi wa 3-1 dhidi ya Coventry City. Sheffield Wednesday wakishinda dhidi ya Swansea walikutana na mshindi kati ya Rochdale na Tottenham. Na Leicester City, mechi kali kati ya timu za ligi kuu tupu ya robo finali ya FA Cup, Leicester na Chelsea. Wigan Athletic ama Manchester City, mshindi baina yao watakutana na Southampton kukamilisha robo finali za kombe la FA England mwaka 2018 ama msimu wa 2017 2018. Leo mechi zinaendelea. Rochdale wanacheza na Tottenham Hotspur uwanja wa Crown Oil Arena saa 1 kamili usiku. Wakati kesho Wigan Athletic wanaikaribisha Man City uwanja wa DW kuanzia saa 4 na dakika 55. Hii ni saa 5 kasoro kidogo. Mechi nyingine za Ulaya jana, PSG iliifumua, ilishindilia 5-2 Strasbourg. Hii Strasbourg ndo timu ambayo kama ingemkubali Lord Mavugo asingekuja Simba. Kama mtakumbuka, Mavugo aliambiwa anakuja, baadaye tukaambiwa anakwenda trial Ufaransa, alikwenda Strasbourg. Jana wamepigwa 5-2 na PSG, mabao ya Julian Draxler dakika ya 10, Neymar dakika ya 21, Angel Di Maria dakika ya 22 na Cavani mawili 73 na 79. Mabao ya Strasbourg yamefungwa na Jean Eudes Aholou dakika ya 6 na Steven Boken dakika ya 65. Mechi nyingine za Ligi 1 Ufaransa jana unaweza ukazitazama hapo kwenye TV yako, matokeo yote yanapita hapo. Ujerumani, Bayern Munich waliibuka na ushindi mwembamba wa goli 2-1 ugenini dhidi ya Wolfsburg uwanja wa Volkswagen Arena, mabao ya Bayern yakifungwa na Sandro Wagner dakika 64 na Robert Lewandowski dakika ya 90 na ushei hivi karibu kabisa na filimbi ya mwisho. Matokeo ya mechi nyingine za Bundesliga unaweza kuangalia kwenye televisheni yako hapo yanapita. Nahodha wetu Mbwana Samatta jana alitokea kwenye benchi dakika ya 74 kwenda kuchukua nafasi ya Nicolas Krales. Timu yake KRC Genk ilipigwa sare ya 2-2 na Club Brugge mechi ya ugenini hii ligi daraja la kwanza A Ubelgiji, wakati beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassan Banda timu yake ililazimika sare ya 2-2 na Chippa United katika mchezo wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Simon Msuva jana hakuwa kazini, bila shaka labda leo atakuwa kazini. Na baada ya hayo niwageukie sasa ndugu wachambuzi wangu, mkiwa na nyuso zenye bashasha kabisa katika weekend halisi leo. Leo ni weekend halisi kwenu kwa maana hamna pa kwenda. Leo stare zenu nyingine zile ndio siku ya kuzifanya sasa, maana uwanja wa Taifa hatuna jambo la kwenda kufanya. Simba na Yanga zinapanda ndege leo, zinakwenda ugenini kwenye mechi za marudiano za raundi ya awali ya michuano ya Afrika. Kwa hivyo Kamwaga, Anwar Mkama, Mwibu Kanu, Mgaki Ngoba, leo uwanjani hamna pa kwenda. Leo kuna muda wa kufanya mambo yako mengine. Tulikuwa na Mohamed Kiganja katika nusu saa ya kwanza, mmemsikiliza kwa makini kabisa. Kwanza amezungumzia uvamizi wa viwanja vya michezo. Tupo watu watano na kila mtu ana mahala pake alipotokea. Labda tunaweza kugongana mimi na Kamwaga tukaambao tuwatemeka kitu kama eneo tofauti. Wewe ulikuwa mtoto wa Kurasini, baadaye ukaenda kuwa mtoto wa Mtoni Kijichi. Mimi kuwa mtoto wa Keko, sasa hivi ni Kigamboni. Lakini hao wengine wanatoka maeneo tofauti tofauti. Nadhani Kurasini mimi uwanja nilikuwa naufahamu ni ule wa Ugimbi na kule Mabembeani kwenu Kurasini magorofani kule, na vyenyewe vyote nadhani hamna viwanja tena, vimevamiwa vamiwa. Halikadhalika na wewe bwana, kwako unaweza kuwa shahidi mzuri sana kwenye maeneo uliokulia uliopitia kwamba viwanja vya michezo kwa kiasi kikubwa havipo. Bwana Mwibu Kanu pia na wewe huko ulipokulia, halikadhalika bwana King na wewe pia ulipokulia katika maeneo yako, nadhani tuna tatizo, viwanja vya michezo vimevamiwa, na ndio maana sasa idadi ya wanamuziki wa Bongo Flava na wasanii waigizaji imekuwa kubwa kuliko wachezaji wa mpira, kwa sababu watu wanakosa maeneo ya kwenda kufanya mazoezi ya mpira ama wana michezo kwa ujumla. Hatuna wanariadha wazuri tena, maboksa wazuri tena hatuna. Wana michezo wazuri kwa ujumla sasa hivi hatuna, kwa sababu sehemu za kwenda kufanya michezo hizo hazipo tena. Hebu wachambuzi wangu tuanze na hili. Tatizo ni nini? Imekuwaje?
Kipi kifanyike tuwarudishwe na michezo watoto wetu wale ambao sasa hivi wanakuwa wako busy na kujirekodi clips za kuigiza? Maana kila mtoto sasa atakuwa mpoki, kila mtoto anataka kuwa Diamond. Sasa kwa sababu hawana pa kwenda kucheza. Na pia tunawalea watoto wetu kizungu sana, tunawafungia sana ndani, tunawanunulia video games zile. Kama unamshambulia mtoto wako mpira acheze. Maleza sasa hivi ni video games, wakae wananyoka tu wanacheza games. Tutapata wapi vipaji? Wote tunalia kizungu. Tuanze na hilo.
Yes, kwa kweli hilo ni swala moja kubwa sana ambalo umelizungumza. Mimi nakumbuka mara yangu ya kwanza kuona goli mtu anafunga katikati ya uwanja. Niliona uwanja wa Ugimbi na hilo goli alifunga Salvatore Edward Agustino wakati huo akiwa mwanafunzi wa shule ya Kibasila sekondari.
Kibasila.
Na kwa vijana waliokulia Kurasini walikuwa mko shule siku hiyo Mgulani pale, mnaambiwa leo Salvatore anakuja. Kwa watu kwenye saa 7 leo mnaweza mpango wa kutoroka shule. Mwai Ugimbi mkamwone Salvatore Edward Agustino.
Dokta
Yes, anaitwa wakati jina dokta hakuna. Na kama sikosei ile mechi Salva hakuvaa hata viatu. Lakini alipiga, yani ndio goli la kwanza niliona mtu anafunga, na alifunga kipa alikuwa anaitwa Hassan Kilowoko. Huyo Kilowoko kwenye ile Kurasini nzima kwa kuna kipa kama yule. Akamtungua kama mita 40 hivi. Ndio, lakini alikuwa anajulikana na kila sehemu. Nilikuwa najua mfano Keko leo akija kina Sakura kila superstars wao ni kina nani. Wakija City simu nyingi sana za huku zote unajua kabisa wengine kwenye mechi kwa sababu vifaa ni tatizo kubwa.
KJ
Mtu anavaa bukta, pensi kabisa na jeans.
China, wanamkumbuka China yule. Yule China wetu wa Keko yule.
Yes, chini
Waambia kuna China wakati China anacheza taifa kuna China mwingine wa Keko.
Yes, na kusema kweli starehe unaipata mtaani pale.
Balaa.
Wala haina tofauti na starehe ukienda kuona Simba. Tofauti ni kwamba ile ni Simba, yes.
Kina Kaifa Mwale.
Kwa sababu huku chini kuna ligi ambazo zilikuwa ni muhimu sana. Na umezungumzia pia kuhusu hata michezo mingine, kina Adam Sabu hawa, kina Mzee Matumla na kina Kijogo wote utakuta ndio maana ile eneo la Temeke, Keko kote zamani ilikuwa chimbuko wachezaji wengi sana wazuri. Sio tu kwenye mpira wa miguu, mpaka kwenye boxing. Na nadhani pia kuna issue ya role models. Kwamba wazee wetu wa zamani pamoja na viwanja hivi, lakini Adam Sabu yeye mcheza mpira alikuwa anahakikisha nyumbani kwake ana mipira hata mitatu minne. Mimi mpira wa kwanza wa gozi kuliona ilikuwa ni mchango alitoa Adam Sabu. Gloves za kwanza za ngumi alitoa Lucas Msomba, kwa mfanyakazi wa bandari kama gorofa ya bandari kule. Ndio watoto wanavaa gloves zile kabisa za kwenye, lakini hivi kwa lakini kwa sababu nje ya nyumba yake pale Sabu kuna uwanja mdogo wa mpira. Mdogo tu.
Lucas Msomba waambie bwana kwa bondia mzuri wa uzito wa juu mwepesi, light heavy.
Kabisa, kabisa. Yes, ule mzito mkubwa kabisa, yes.
Wenyewe walikuwa jina moja, alikuwa anaitwa Manslaughter, muuaji asiyekusudia. Unajua alikuwa hilo jina. Balaa, alikuwa boxer wa Bandari huyo Balaa.
Hatari. Sasa kwa Lucas Msomba anakaa kota za bandari, nje ya nyumba yake mpira unapigwa.
Lazima ukae.
Mzee Msomba nje ya nyumba yake magorofa pale kuna kauwanja kadogo tu, kuna mashindano ya boxing yanafanyika pale pale mtaani. Wala hakuna, na yeye ndio refa. Na kuna siku nakumbuka mwanae alikuwa anapigana pale na mtu, mwanae alikungutwa sana. Sasa alikuwa anapigana naye alikuwa mkubwa kwake. Anaitwa Fred, alikuwa rafiki yangu sana. Sasa Fred analia kwamba jamaa anapigwa, msichana hamjajua, na hapana rudi. Yaani hakuna huruma. Lakini sisi wote pale tulikuwa tunacheza pale pale nje, hatuchezi mbali, na michezo mizuri. Sio michezo ambayo mtu sio umewekwa kwenye academy, mnafundishwa. Ndio maana nasema mtu anacheza kwenye academy hizi, kama anatumia mguu wa kushoto ni shoto tu. Unakuta mtu mguu wa kulia hauna kitu. Lakini anayecheza mtaani wanasema kwenye uwanja chini anakuwa na skills zote. Kwa mfano pale kwa mzee Sabu marehemu, Mungu amrehemu, uwanja ulikuwa mdogo sana. Afu mnaingia watu 10 au 12. Kawanja kadogo sana. Sasa piga hesabu yako kwa uwanja mdogo watu 12, afu namkuta mwanaume mmoja anapiga chenga 6 kwa watu 8. Yaani ile skills zenyewe anaojifunzia pale mtaani ni aina yake. Akija uwanja mkubwa anakuwa mzuri zaidi. Na mimi nadhani shida ambayo tumeifanya, tumekuwa na tafsiri potofu kuhusu maendeleo. Hatuangalii maendeleo ya watu, tunaangalia maendeleo ya vitu. Kwa hiyo unaona kwamba ukijenga gorofa labda gorofa 12 kwenye sehemu ambako zamani ilikuwa ni hapo Mchicha pale, unaona umeendelea. Lakini huwezi kujua kwamba kwenye ule uwanja ule ungeruhusu watu wacheze, ungemtoa mtu mmoja ambaye angekuwa analipwa pauni 300,000 kwa wiki, angebadilisha Itemeke yote kwa namna yake nyingine kabisa. Yaani unavyozuia ule uwanja unazuia mamilioni ya fedha, kwa sababu kuna watu wanashindwa kutumia vipaji vyao vizuri, na matokeo yake unaona jengo moja, lakini kumbe ile jengo lisaidii sana kama ungetoa watu wengine watatu wanne wa vipaji mbalimbali. Kwa hiyo nadhani zoezi letu kubwa kama nchi tumekubali kwamba sasa maendeleo yetu yawe ya vitu badala ya maendeleo kuwa ya watu. Na pia Watanzania pia nadhani sio watu wa kulalamika sana, kwa sababu Hoja kama hizi ambazo Mabudu amezita kwenye kipindi zilitakiwa ziwe zinafanyika kwa nguvu yote, kuanzia kwenye ngazi ya chini. Yaani wale watu wa pale wenyewe waseme hivi, jamani, mnajenga hapa watoto wanataka kucheza wapi? Lakini Watanzania hawana. Mtanzania wa kawaida akiwa hana umeme ananunua generator. Akiwa hana maji anachimba kisima. Yaani hakuna anaenda kudai kwamba nipate maji, nipate muda.
Tupate huduma hiyo. Tupate huduma
Kama shule pale mtaani kwake ni mbaya, anampeleka shule nyingine ya bei kubwa.
nyingine.
Anasema hii hapa hamna kitu. Sio kupigania kwamba hii shule iwe nzuri watoto wasome hapa hapa. Kwa hiyo na sisi Watanzania tuna tabia ya ajabu kidogo kwamba hatujui jinsi ya kupigania kizuri ambacho tunacho. Kwa hiyo nadhani hizi shida mbili kwamba moja, tumefanya maamuzi ya kwamba maendeleo ni vitu sio watu, lakini la pili ni tumekuwa na tabia ambayo mimi sijui inatokana na nini kwamba Mtanzania hataki kulalamika. Kama kuna tatizo anatafuta solution yake ambayo inaweza kuwa ya maana sana.
Asante Ezekiel Kamwaga. Bwana Mgaa Kingoba, bado tupo kwenye tatizo la viwanja. Hili tatizo si dogo. Kwa muktasari tu, hebu tuambie, tumemsikiliza Kamwaga amezungumza kwa mapana marefu, labda nawe kwa mtazamo wako tumekosea wapi na ni nini kifanyike sasa ili tatizo lipunguzwe ama liishe kabisa, watu warudi katika hali ya kawaida?
Mimi nadhani moja Kiganja mwenyewe amelizungumzia utashi wa kisiasa hapa, kwamba sasa hivi kama anasema Kamwaga tunaangalia sana maendeleo ya vitu badala ya watu. Kwa hiyo hata tunapopanga mipango yetu ya maendeleo, hivyo vitu vya sekta ya michezo hasa miundombinu hiyo imesahaulika. Hakuna mtu yani anazungumzia sasa kuweka hivyo viwanja. Vingi vimeporwa na tunajua nani amevipora, amevifanyia nini tunajua. Lakini sasa katika wakati huu ambapo baadhi ya viongozi tunaona wanajitahidi wapange miji yao upya, hakuna mahali tunasikia kwamba kuna maeneo yanatengwa tena kwa ajili ya viwanja vya michezo. Na hilo ni tatizo kubwa ambalo wote kama tulivyosema limeiathiri sana nchi yetu. Vijana wengi sasa hawachezi mchezo wote. Badala yake kama ulivyosema wamegeukia vijana wetu, tunawapa michezo ya game hiyo, wacheza kwenye kompyuta wameisha. I mean ninavyodhani kwa kuwa serikali imejitahidi inarudisha baadhi ya taratibu ambazo hazikukaa vizuri huko nyuma. Moja ningeangalia ni viwanja vya michezo. Maeneo mengi viwanja vya michezo vimeporwa na wanaopora wanajulikana.
Asante.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda hatua moja mbele, na hayo ni kutenga basi sasa hivi maeneo mapya kwa ajili ya shughuli za kimichezo.
Asante. Wakati namtambulisha Mgaa nilielezea ofisi yake ya zamani Bingwa Dimba, lakini nilisahau kusema kwamba huyu sasa ni mhariri wa magazeti ya serikali ya Daily News na Habari Leo. Kwa hiyo sasa serikali lazima azungumze kidogo kwa low volume na kutetemeka tetemeka. Muhibu Kanu,
Yes boss.
mfumo wetu wa maisha ya sasa, sisi wazazi wa sasa hivi wa .com, tunawanunulia watoto wetu video games, sivyo? Tunataka wakae ndani wasiende kucheza na watoto wa nje. Tunawafungia fungia, hatuwaruhusu kwenda kucheza na watoto wengine. Nao kwa kiasi gani unadhani unachangia kupunguza uzalishaji wa vipaji?
Halafu nafikiri nani Mahmud umeongea point ya msingi. Kwa upande wangu ukiniuliza bado nitarudi pale pale kwamba ni kweli kama unavyosema kwamba vipaji vinakuwa havizalishi kutokana na hiyo sehemu ya kuweza kuvizalishia hakuna, lakini tukirudi mimi na pointi moja tu ambayo nataka kuambia kwamba hatujajua maana ya huo uwekezaji. Unapozungumzia wenzetu, kuna wenzetu mpaka bahari inasogezwa kurudi nyuma ili wapate eneo la viwanja vitengenezwe. Lakini Tanzania hatujajua thamani, hatujaipa kipaumbele michezo kama ndio moja ya sekta ambayo tukiamua kwenda kuinvest pale Bin Zubeiry tutaenda kutengeneza rasilimali kubwa, kodi zitalipwa. Ni kiwanda ambacho kipo tayari, hakihitaji leseni. Kinahitaji
Sasa kewa.
kiwekwe product ili kizalishe, na ili kizalishe, kiwanda chochote kizalishe lazima uwe na project na product managers ambao wako competent watakuzalishia vitu. Kwa hiyo kwangu kama Tanzania bado nafikiri kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba kwa sababu nchi yetu sasa viongozi wetu walioko juu wanakuja kubadilisha mifumo ambayo chini huko iliharibiwa, moja ya sekta ambayo inaenda kurekebishwa ni hiyo. Viwanja viko vingi, mimi naamini pamoja na bahati, tuna bahati nzuri msimu huu Rais wa FIFA anakuja hapa, kwamba wakati mwingine tusiende kupiga naye picha tu za zile self tukatuma kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya vilio ambayo tumpeleke kwenye viwanja vibovu hivi, tumpeleke kule Tandika Mabatini akaone.
Mada yetu leo Bwana Muhibu Kanu ni kuhusu viwanja vya awali vya kuchezea. Huko ngazi za juu huko tunashukuru mambo yanaenda vizuri. Eneo ambalo watoto wetu watakuwa wanacheza ili waibukie. Umemsikia Ezekiel Kamwaga anakuambia kwa mara ya kwanza naona mtu anapiga shuti kutoka katikati ya uwanja katika uwanja wa Ugimbi.
Yes. Ni sawa.
Unaujua uwanja wa Ugimbi?
Na upata vizuri. Nimefanya kazi pale mimi.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka kule kwenye viwanja ya aina Ile viwanja vya Ugimbi vile virudi sasa tuzalishe vipaji.
Yeah. Ndio point yangu nasema Bin Zubeiry kwamba kuna vile ambavyo tayari vishachukuliwa.
Naam.
Ndio maana na nikakupa mfano kwamba wenzetu wengine mpaka hizo sehemu wanaenda mpaka kujenga vinyo kwenye mabichi.
Basi nimekupata Bwana Anwar Mkama. Mimi nilikuwa nataka eneo moja na lenyewe ulizungumzia ili eneo tusilikwepe kwepe sana. Mfumo wa maisha ya wazazi wa sasa ambao ndio sisi wazazi wa sasa. Na yenyewe hamuoni kwamba ina sababu tulio wengi tunawalea watoto wetu kisasa. Hata wewe Kamwaga, hata wewe Mwimkano, hata wewe Mgaa Kingoba. Tunawalea watoto wetu kisasa. Tumesahau tulipotoka wapi, tumesahau chimbuko letu ni lipi, tumesahau kwamba sisi tulifeli kucheza tukaangukia huku, lakini kama tungeweza kucheza tungekuwa na sisi tupo katika historia ya kina Salvatore Edward, ya kina Kusi, lakini tulishindwa. Pamoja na kushindwa kwetu, kwa nini tunawashindisha na watoto wetu kwamba video games hii nalo Anwar Mkama, hebu lizungumzie. Mimi nakuamini sana wewe bwana.
Kwanza mimi niseme mimi ni muumini pia wa video games. Inawezekana ni athari, inawezekana ni athari kama ulivyosema Bin Zubeiry, inawezekana. Lakini labda niseme kitu kimoja. Kuna kitu hapa tumesema utashi wa kisiasa, aligusia kidogo Kamwaga utashi wa wazazi, kitu ambacho umekisema. Unajua kitu ambacho nachokiona hivi sasa ni kwamba unajua sisi wazazi tunaishi katika maeneo yale, Kurasini, mtu anaishi Sinza, yule yule mzazi jirani yake ndo anaenda kujenga katika, anaenda kuomba eneo la jirani, anaenda kujenga, au anaona matofali anakaa pale, anaruhusu tu kitu kinachoendelea kujengwa, mambo yanazidi kuendelea pale, ujenzi anauona, au inafunguliwa baa naye anashukuru. Mfano Sinza kuna sehemu kabisa Lego hapo, kwa kuna vijana wanacheza eneo zuri tu, eneo zuri sana.
Bwana, umenikumbusha eneo lingine bwana.
Vijana wanacheza mpira.
Samahani nikate kauli bwana nani, unakumbuka Mgaa ile Ilala pale? Ilala pale Pangani pale mahakamani pembeni kuna viwanja. Ukipanda nao ile Lindi ile, ukipanda nao ile bababu dadao zinapitaga zile Lindi moja kwa moja, baada ya msikitini kuna kiwanja kina Shabani Ramadhani kina Manyika, uwanja wao ule pale. Ulikuwa mmoja huko pembeni ya msikitini. Kwa mbele pia kuna uwanja. Bungoni ukishuka hivyo kina Marehemu Machepe kule kuna uwanja. Ile Bungoni inatemeka kuna ligi na kinanuka ile mbaya kombe gani sijui kule.
Ilikuwa inachezwa.
Kote, afu ukija upande wa pili huko sasa ipo kwa DSJ kuna viwanja kama vitatu vilikuwepo. Endelea.
Unaona? Kwa hiyo Bin Zubeiry anachotaka kusema na wenzangu hapa ni kwamba wazazi wamekuwa wakishuhudia hivi viwanja taratibu vikiondoka, na mwingine anachukua baadaye glasi yake ya bia anaweka ya soda, kile kile kiwanja ambacho mwanae alitakiwa acheze, lakini baa imeanzishwa mapema. Mimi kuna mfano Lego hapa, nilikuwa napita kila siku, naona leo meza ya kwanza, meza ya pili, meza ya tatu, leo kinachoendelea pale hata sikielewi kinachoendelea ni nini.
Vidagaa vidagaa vile. Kina Kamwaga hao.
Unaona? Kwa hiyo sisi wazazi sisi ndio ambao tumekuwa balaa. Lakini pia Bin Zubeiry nikiachia swala la utashi wa wazazi kidogo, tunajua viwanja sio kuweka magoli kumaliza. Viwanja vinatakiwa vikamilike. Yaani kiwanja ambacho naweza nikasema tunaweza tukajivunia ni JK. Vile viwanja vya JK vinatakiwa viwe vingi sana. Yaani hapa vinazunguka tu, kiwanja ambacho kina sehemu ya mpira, kiwanja kina sehemu ya riadha kidogo, hata kama sio mzuri lakini at least iwepo, kiwanja kina sehemu ya boxing, lakini hivi viwanja hatuna. So, tusiseme kwamba eti sisi ni maskini, hapana. Hivi vitu ni rahisi tu kuvifanya. Wenzetu wamevifanya hivi vitu, lakini ukizungumza tunazungumza kiwanja cha JK na tunamkumbuka JK kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo kama tunataka twende huko basi tutenge maeneo, lakini viwanja tusiviangalie tu viwanja vya kutuweka tu magoli ya mpira ili mradi tu kwamba kimeonekana kama ni kiwanja kime open space. Open space yenyewe ikifika Ijumaa gulio linawekwa. Yaani kwamba kila mtu anaweza hiyo open space, mwingine ataleta mbio za mbuzi, mwingine gulio leo, mwingine ataleta mitumba, inaondoka.
Pale Mwanza pale nikukate kauli kidogo, kwa kuna uwanja mmoja unaitwa Bugarika.
Na Mamudu
Kama kuna mtu aliwahi kufika Mwanza. Bugarika pale kila siku za Jumamosi na Jumapili kuna minada asubuhi.
Naona sasa.
Lakini jioni mpira unachezwa, kuna timu maarufu sana Bugarika. Endelea, alafu nilikuwa unaandika andika, nakupa dakika hata tatu.
nilikuwa sitaki kusahau, yani swala la utashi hili umuhimu wake. Kuna waziri mkuu mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, ametoka. Siku moja alikuwa anapita hii njia ya huku Aga Khan huku, akaona viwanja vya Gymkhana vile, uwanja mkubwa, majani mazuri.
Waziri mkuu wa nchi hii
Yes, waziri mkuu wa nchi, yes, Mwenyezi Mungu amrehemu. Akaenda kwa Mwalimu Nyerere.
Mfalme Kawawa.
Fika kwa Mwalimu Nyerere, hapana, naomba sitaje jina. Kufika kwa Mwalimu Nyerere akamuuliza, Mwalimu, hivi pale kwa nini tusilime mahindi? Hili eneo kubwa namna hii.
Bwana hamjamzushia huyo mzee, Mwenyezi Mungu amrehemu bwana.
Ilikuwa hapana, hapana. Hii story nani
Yule mzee kuna story nyingi.
Mahmud,
Hajamtaja jina. Hajamtaja jina,
Mahmud,
Hajataja jina
hajamtaja jina bwana,
sijataja jina.
Mahmud.
Na hii story nimepewa
hajamtaja jina bwana.
Hajataja jina.
na kwa sababu story ilikwenda mwalimu akawaza mara mbili kwamba okay bwana hapa hivi na hivi, mabalozi ndo akaenda kuambia mwalimu nani Rais Nyerere kwamba bwana golf ni mchezo, maana sasa hii michezo mingine ni kikoloni sasa. Sababu nilikuwa angetamani ile eneo pale watu walime vitu ambavyo ni manufaa.
Nyinyi hamjamzushia huyo mzee nyinyi.
Lakini la pili Mahmud, hapana ya kweli. La pili Mahmud ambao Zaidi ya viwanja, kuna issue role models. Yaani mtu ukimwona mtu fulani na unatamani kuwa kama yeye.
Tamani kuwa kama
Kwa mfano, mimi Remmy Ongala zamani kama ndako mwanamuziki, ile kama anapiga kuanzia saa 2 ya Buzz Club pale, kuanzia saa 11 saa 12 hapa kuna muziki unapigwa, watoto wanaingia pale bure. Unaona gitaa inavyocharazwa kidogo, Remi anakuja superstar, anakuja kwa saa 1:30 hivi na nini, lakini watoto wanaingia. Hata mechi ya Simba na Yanga usikitu gani, kuna fungulia mbwa tunaingia pale dakika 5 6 za mwisho, hata kama huna hela, lakini watoto wanaingia.
tano za mwisho.
Yoso ilikuwepo, sheria ya Yoso pia ilikuwepo.
Yes, hiyo sasa hata fungulia mbwa hamna. Haya, unaenda kwenye labda kwenye ngumi, kuna baadhi ya vile ambao unasema mtoto anaweza akaingia bure au kitu gani. Mimi nime kina Libondo kina Msomba wakifanya mazoezi, sehemu wanakofanya mazoezi watoto walikuwa wanaingia free. Wewe umeona Keko kwenye wakati Kinyogole anafunza kina Matumla, baba yake na Rashid, watoto wote wa Keko pale, ukitaka kuingia pale boxing unaingia, hamna tatizo. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya watu kupenda mchezo fulani. Sasa siku hizi labda kwa Manzese kwa kina watu, labda kuna watu bado na hiyo roho nyepesi ya kuruhusu watoto waingie kwenye mazoezi ya ngumi au kitu gani. Lakini angalia hata mazingira sasa hivi kuna kocha ambao ni nje ya hiyo mada, of course unamuelewa, anazungumzia kwamba mazoezi ya timu kama Simba hawatakiwi washabiki waingie, bidi yafanyike huko mbali kabisa, huko watu waende wala nini. Sasa sisi tushazoea hapa zamani mazoezi lazima mudu aende pale atazame kidogo na mtoto angalie afanye mazoezi kila kitu. Kwa hiyo ni kuna namna ya kutengeneza kwenye michezo zaidi ya uwanja, lazima kuna watu ambao watoto wakikua wanasema nataka kuwa kama huyu.
Sawa sawa. Sawa, Bwana Mgaya Kingoba, Ezekiel Kamwaga amezungumzia swala la role models. Wakati mwingine na sisi wa vyombo vya habari tujitazame kwa jicho la tatu. Mimi nakumbuka wakati naandika na wewe ni shahidi, nilikuwa nawafuata wana michezo kule kusipojulikana. Boxers mimi hawa kina Mieyusho, kina Cheka, mimi nilikwenda kuwafanyia interview wakiwa boxers wadogo wapo wakimbao wana train. Lakini siku hizi tunawasubiri boxers wafike huku. Si kama hivi vipaji havipo, kwamba hatuendi kwenye maeneo ambayo watu wanacheza. Mimi nilikuwa nakwenda kwenye amacha, sijui kwa sababu nilikuwa naupenda ule mchezo labda, nakwenda nasema kuna boxer amacha anaitwa Petro Mtagwa mzuri. Yaani tulifanya hivyo, tuliwa promote boxers wakiwa katika hatua za awali, tukaandika habari. Sasa role models watu waliwapenda kwa kuwaona kwenye vyombo vya habari na nini na nini, lakini siku hizi tunasubiri pambano lifanyike ndio tuseme kashinda, lakini hatuendi kuandika. Na sisi vyombo vya habari hatuoni kwamba na sisi wenyewe tunachangia kwa namna fulani. Bwana Mgaya,
Tuna mchango Mahmudu, kweli unavyosema wakati fulani hata wanariadha hawa kwa sasa hivi, mfano wako huo nikiuendeleza kwamba nakuja kusikia yani mtu anakuwa Simba anajulikana tayari kesha yani hayupo, tunakuja kusikia.
from nowhere, from nowhere huwa haipo. Yani from nowhere unashangaa huyu, lakini hakuna from nowhere, ameanzia sehemu watu kwenda.
Kwa hiyo
Tunaandika sana Barcelona na Real Madrid.
ni kweli kwamba wahariri inawezekana tumejikita sana huko upande wa soka na tukasahau au tukawa tupeleki macho yetu kwenye michezo mingine. Kwa hiyo kama jukumu moja ambalo sisi tunalo kama vyombo vya habari na waandishi wa habari ni kwamba lazima tuangalie na michezo mingine, na lazima tuwe na mtazamo wa kwamba tusaidie hivi vipaji ili vije vikocha atanisaidia hapa. Hawa ndo watu ambao kesho na kesho kutwa watakuwa tegemeo. Kwa hiyo kuna watu tayari washajitengeneza wenyewe, lakini kuna watu ambao wanahitaji msukumo ili na wao wafike mahali fulani. Kwa hiyo kama unavyosema ni kwa jukumu kubwa ambalo wahariri wa vyombo vya habari hasa kwenye sekta ya michezo nao wanayo, kwamba waangalie na maeneo hayo mengine ambayo hayatiliwi mkazo katika ripoti zao za kwenye michezo siku hadi siku. Kwa sababu vijana wengi wanachukulia mfano kweli, si wote tulikuwa tunakimbilia huko tunachukulia mfano, na anasema Kamwaga ni kweli watu walikuwa wanajazana Kaunda, watu wanajazana sijui wapi, wanaangalia wachezaji wao pale, na vijana watu wanaenda na watoto wao, na hata kwenye hizo mechi zingine zilikuwa zinaanza kabla watoto wanaingizwa, wanaruhusiwa kuangalia, ikifika wakati ambao waruhusiwa wanarudishwa majumbani, lakini washaona. Kwa hiyo mtoto anajenga hisia ya kumpenda mchezaji kwa baada ya kuwa amemuona na yeye anataka kuwa hivyo. Kwa sababu ni jukumu hilo. Sasa ndio hivyo tumeingia kwenye game hizi na changamoto hizi za viwanja tunazozizungumzia.
Sasa wachambuzi wangu kwa pamoja sasa tumelijadili tatizo, wote tumekubaliana kama matatizo hayo yapo. Sasa nini kifanyike?
Mimi nafikiri labda niseme kitu Zuberi kwamba hatuwezi kuwa tunalalamika kila wakati, tunalalamika bila kuchukua hatua.
Kinachotakiwa ni kwamba kama tunaona idara nyingine zinachukuliwa hatua na mambo mengine yanakwenda sawa, tule hata huku vile viwanja kama walivyosema Ugimbi inajulikana, ukienda kule yani kila eneo, ukienda kule huko mnaposema nani huko Sinza ipo inajulikana.
Vunje maji. Sinza.
Tuli kule kama mtu kajenga eneo lake atoke, tuvunje, tuweke, turudishe kila kitu kwenye misingi yake. Watu waliokuwa wanacheza pale, rasilimali zetu, vijana wetu, vizazi vyetu virudi kwenye maeneo yake. Tushaona hata sehemu nyingi mashamba mengine yalikuwa binafsishwa kwa watu, hayaendelezwi, yarudi. Mimi nilichokuwa nafikiri serikali iko sikivu na inaelewa, waziri tulempata muelewa, msikivu, anaelewa watu wanachozungumza.
Asante sana Bwana Muhibu Kanu.
Na mimi mwisho wa siku vijana vitatu.
Mchango wa Muhibu Kanu ni mzuri sana, nakwambia turudi turudishe maeneo yetu tuyaokoe. Mimi nakumbuka Ufi, Urafiki ni maeneo mengine ambao vipaji vimezalishwa. Yomba Yomba alikuwa Urafiki pale, kafanya kazi kubwa sana, kaleta Yomba Yomba from his blood na Yomba Yomba wengine kutoka kwenye mikono yake, maki kutoka kwenye damu yake marehemu Michael Yomba Yomba, gold medalist Commonwealth Games 1998, lakini na pale kwenye mikono yake aliibua vipaji, maboksa kama kina Chukuduso, yote ni matunda ya Yomba Yomba.
98.
Chukuduso alikuwa heavyweight fulani burudani bwana. Akiona mtu mzito anajivunja tu. Blood kisha saini contract yake amechukua vitu kama hivyo. Sasa kifanyike nini bwana Ezekiel Kamwaga, bwana Anwar Mkama?
Mi nachoona Bin Zubeiry ni kitu kimoja, maendeleo unajua yanawasukuma watu kwenda katika miji mipya sasa hivi. Watu wanahama, watu wanajenga huko. Mimi binafsi nakaa Madale, ni mji mpya.
Sawa sawa sawa.
Lakini kinachonishangaza kwa mfano hata sisi tukikaa kule hakuna mpango wowote wa kuweka, inawezekana hata mimi mwenyewe napaswa kulaumiwa.
Hata sehemu.
Mnajenga sana baa nzuri nyinyi,
Watu wanajenga baa, nyumba, hakuna, huwezi kusikia anatoka mzazi anasema jamani inabidi tuweke sasa hivi mita 120 au mita 150 ya eneo la uwanja na hapa tutalisimamia ile eneo.
night clubs.
Kwa hiyo ukiangalia kitu ambacho kinapaswa kufanyika hivi sasa, watu wa mipango miji wanaochora ramani lazima wahakikishe kwamba kuna maeneo ya viwanja, lakini watu ambao wanaenda kujenga katika miji mipya
Nini kifanyike? Nini kifanyike? Na watu wengi wanakumbuka wananua squatter, watu wengi wananua squatter.
Unaona changamoto nyingine. Kwa hiyo na watu wengi pia wanaojenga, kuna jumuiya ambazo watu wanaenda hata maeneo ambayo hawajapimwa bado.
Sijaipima.
Lazima waangalie kwa namna gani wanaweza wakaacha maeneo ya viwanja. Hivi ni swala la msingi.
Nashukuru sana. Nadhani tulikuwa na Mohamed Kiganja tumeyazungumza haya. Mohamed Kiganja nadhani atakuwa yuko somewhere anatuangalia, anayasikia maoni yenu. Hali kadhalika na waziri Dr. Harrison Mwakyembe ni mfuatiliaji mzuri sana wa Sports AM. Yani niwaambie tu ni shabiki wetu mzuri sana, naye pia atakuwa ameyasikia. Nadhani nitakuwa nimetenda haki kabisa tukiusitisha huu mjadala, tuhame twende kwingine. Wawakilishi wetu katika michuano ya Afrika Simba na Yanga leo wanaondoka. Yanga wanaondoka asubuhi, Simba wanaondoka jioni. Yanga wanakwenda mjini Victoria, Seychelles kwa ajili ya mchezo wa marudiano na wenyeji St. Louis, hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, wakitoka kushinda goli 1-0 kwenye mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam. Yanga wanakabiliwa na mtihani wa kwenda kupambana kulinda ushindi mwembamba, lakini bahati mbaya jana Obrey Chirwa baada ya vipimo imeonekana hataweza kwenda kucheza ile mechi kufuatia kupata maumivu ya misuli katika mechi dhidi ya Maji Maji. Mechi iliyopita Yanga amecheza na Maji Maji wanashinda 4G arba.
Goli 4G.
Kwa hivyo hata safiri. Pamoja naye Tabani Skala Kamusoko hata safiri, lakini Yanga pia namkosa Amissi Tambwe, namkosa Yohana Osankomola, Ninja Abdalla Shaibu anakosekana na majeruhi wengine. Kikosi cha Yanga kimekwenda bila mshambuliaji hata mmoja, kwa sababu hakuna washambuliaji. Mshambuliaji pekee ambaye yupo kwenye timu na yuko fiti, Mateo Anton, ni mchezaji ambaye benchi la ufundi nakwambia hana bidii ya mazoezi. Ni bora uwe hauna mshambuliaji kuliko ni kuwa naye kwenye timu. Mchezaji ambaye inasikitisha kwamba alikuwa ameshaachwa, baadaye akarudishwa, akapewa mkataba mpya, bwana tunakupa nafasi nyingine.
Unajua
Hawa vijikuwa mtume hawa. Haya, upande wa pili Simba Sports Club nao wanasafiri leo, wanakwenda mjini Djibouti City nchini Djibouti kwa ajili ya mchezo wa marudiano pia raundi ya awali ya kombe la shirikisho dhidi ya wenyeji Gendarmerie Itnari. Ile Itnari ni national kwa lugha yao. Simba na kazi nyepesi baada ya ushindi wa goli 4-0 kwenye mchezo wa kwanza nyumbani, lakini nao bahati mbaya hawatakwenda na washambuliaji wake wawili Laudit Mavugo na John Bocco. Laudit Mavugo hakuwepo mazoezini jana pamoja na Mohamed Mo Ibrahim, sababu hazikuelezwa. Simba walifanya mazoezi Bocco veteran jana, na John Bocco aliumia kwenye mechi dhidi ya Mwadui kule Shinyanga, akitoka ameshaifungia Simba goli 1. Tuanze na Yanga. Nadhani Yanga ndo kuna povu la kutosha hapa kwa Yanga, na katika hili la Yanga basi nitende haki tu. Bwana Mgaa Kingoba, Yanga wanaondoka leo
Utende haki.
Wanakwenda Victoria.
Naam.
Sabuni ya roho yako Dar es Salaam Young Africans wanakwenda Victoria wakiwa hawana Obrey Chirwa, eti Francis Chirwa tena hawana Obrey Chirwa. Hawana Tambwe, hawana Kamusoko.
Soko.
Kama ulivyo na umesikia habari ya mshambuliaji wa Mateo Anton. Hebu tuanze na ile mzungumza tu kwa mapana marefu bila uoga hapa,
Kwa siku za karibuni Chirwa amekuwa tunaweza kusema bila kupepesa macho kama ni tegemeo pale katika Yanga. Kwa hiyo kutokwenda kwake
pamoja na kukosa kosa penalty.
hilo la kawaida wenyewe wamelizungumzia sana, kwa hiyo wenyewe wanamsamehe kwa hilo pengine. Kwa hiyo kukosekana kwake pale na katika mechi ambayo wanahitaji bila wasiwasi ushindi ama walinde ushindi wao wa goli moja, ni pigo kubwa kwao kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga inakwenda ikiwa tayari naiona mimi itapepesuka sana pale mbele, kwa sababu hakuna mshambuliaji ambaye anaeleweka kwamba ukimweka pale atasaidia kuifanya Yanga isogee mbele zaidi na itie kashikashi kwenye lango la wapinzani wake. Kwa hiyo inategemea sasa mwalimu mfumo ambao atakuja nao baada ya kumkosa Chirwa. Kumkosa Chirwa maana yake Yanga itabidi ikacheze na wachezaji ambao wengi ni viungo. Kwa hiyo hata nafasi ya huyo Mateo mimi siioni kama labda kocha amue kucheza kama hali amue kuanza naye tu. Lakini naye hakwenda, basi uwezekano.
Hajasafiri. Yaani hata katika hata hapa Dar es Salaam huwa anawekwa jukwani. Kocha anakuambia hana bidii mazoezini.
Kwa hiyo inabidi akacheze na viungo zaidi, na hilo nalo linaweza kuwa gumu kwake kwa sababu atategemea zaidi akina Mwashiuya sasa, Buswita, Rafael Daudi, Emmanuel na Ajibu.
Buswita anaweza kampanga kama mechi iliyopita Buswita ama ajibu.
Kwa hiyo inaweza kwanza ni pigo ambalo wote tunakubaliana kwamba itakuwa ni pigo kwa Yanga kwamba haitakuwa na mshambuliaji anayefahamika kwamba huyu ni mshambuliaji. Lakini la pili sasa mbinu za mwalimu ndo zitaamua mchezo wa kesho kutwa huo wa Jumatano kama sikosei, wa Yanga kupata ushindi ama iende ikalinde goli lake. Kwa hiyo mimi kwangu naiona kwamba mwalimu hasa ndiye ataamua huu mchezo, anakwenda kutumia aina gani ya mchezo baada ya kwamba hana mchezaji ambaye ni mshambuliaji anategemea. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba nafasi ya Yanga bado ni 50 kwa 50. Wana uwezo wa kwenda kupata matokeo wakasonga hatua ya pili, lakini bado nasisitiza itategemea mtazamo wa mwalimu atakapoingia uwanjani, atakuwa anataka akaucheze mchezo ule kwa aina gani, akiwa kubwa, akizingatia kwamba hatakuwa na mchezaji ambaye ni mshambuliaji anategemewa, lakini pia anacheza akiwa ugenini ambako kawaona wale wachezaji timu pinzani ameiona hapa, lakini kule ugenini wenzao wanaweza kuja na approach tofauti ya yule mchezo kutegemea na walivyocheza Dar es Salaam. Inawezekana Dar es Salaam walijiangusha sana wakalinda sana, kule wanaweza wakafunguka na bado wana wachezaji hatari hapa. Mwalimu Kano anaweza kuelezea, aliwaona vizuri na aliwaangalia vizuri zaidi ile mechi na aliona aina gani yeye ni mwalimu kwenye ufundi anaweza akanisaidia. Kwa hiyo itakuwa tofauti na ambao wamecheza Dar es Salaam, kwa vyovyote vile haitakuwa jinsi watakavyocheza wakiwa kwao Shelisheli.
Nashukuru Ngoba Mwibu kama umepewa pasi ya karibu ile. Hebu ipokee hiyo pasi.
Yeah, na mimi kiungo mnyumbufu lazima nipokee kwa ufundi na nifanyie kazi.
Naam, itendee
Asante sana.
Kwa hiyo labda niseme Bin Zubeiry kwenye point ya msingi ambayo ya Dar es Salaam Young Africa ambao wanasafiri wawakilishi wetu Tanzania wamebeba bendera yetu au bendera ya njano na kijani imebaki Jangwani.
haki.
Tunaondoka na bendera ya Tanzania kama nchi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kupata matokeo mazuri ya.
Mnaondoka.
Kitu ambacho nimekiona ni kwamba mechi ni ngumu na si ngumu kivile, lakini St. Louis sio timu ya kuibeza. Nimeangalia the way walivyokuwa wanacheza, walikuja na mpango mkakati wakicheza away, sawa wanarudi nyumbani kwao. Ina watu wazuri ukiangalia hata walivyokuwa wanacheza, kuanzia golikipa wake Michel Toldo, uliona hata mechi alikuwa anacheza, alikuwa anajitahidi kadri awezavyo kufreeze mashambulizi ya Yanga, kuhakikisha timu inakuwa ya chini. Yanga akija na pressure yao, yeye akija alikuwa anawapanga mabeki wake hawa wakina Jean Paul Agalai, unaona kabisa timu the way ilivyokuwa inacheza. Kwa hiyo Yanga pia ni kweli ukisema ukimkosa Chirwa, mipango ya Yanga mingi imevurugika baada ya kuona wale key players wamepata matatizo. Nazungumzia Ngoma, Atambwe na hata unaona sasa hivi wanamkosa Chirwa. Kwa hiyo unaona kuna wanaenda kustruggle, lakini kwa mimi naamini kabisa mwalimu Yanga na wachezaji zaidi ya 28 29. Kama unakosa wachezaji watatu bado naamini timu itasurvive, japokuwa kuna wale ambao wanaanza na una watu ambao wanatokea nje. Kwa hiyo leo wakati mwingine lazima isimame. Huwezi ukasema Yanga isishiriki michuano kwa sababu Tambwe hayupo, Ngoma hayupo. Lazima maisha yaendelee, siku ziende. Kwa hiyo mimi naamini kabisa bado mtu kama Buswita ni mchezaji ambaye aliona usajili wake uleta vurugu, mara akaenda Msimbazi, mara akataka kuonekana Chamazi, hatimaye ametoa Jangwani. Ni mtu ambaye kijana ambaye ana umri mdogo, lakini ana vitu vingi anavitengeneza pale ndani. Mbunifu kwenye eneo la ushambuliaji atatumika pale. Tunashukuru Mungu mtu kama Shishimbi amerudi kwenye kikosi, anakuja kubaka vitu vingi, anacheza zaidi ya namba 2. Unamwona chini kuja kwenye holding midfield, lakini hata kwenye attack midfield anakwenda. Na hata magoli sasa hivi tuna the way siku inavyokwenda anafunga magoli. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwalimu anajua, unajua wachezaji ulionao ndio wanatengeneza mfumo, sio wewe mwalimu unaenda na mfumo. Kwa hiyo mwalimu ataangalia squad aliyokuwa nayo, ataongeza chemistry nzuri ambayo end of the day itaenda kuwakilisha Tanzania vizuri na itarudi hapa. Lakini ukiangalia yote kwa yote Yanga kwenye tu nani kwenye two way traffic pale. Wana mawili waangalie kwamba wa survive waende hapa au wakae chini waone kabisa kwa msimu huu hali si nzuri, matatizo tulikuwa nayo, changamoto nyingi. Hebu turudi kwenye ligi kuu, tutoe nguvu kubwa, tuhakikishe kwamba tunatetea ubingwa wetu na tujipange vizuri kuhakikisha kwamba tunatengeneza squad kubwa.
Kwa maana hii pia fafanua kidogo, wakajifungishe.
Na hapana, simaanishi hivyo kwamba huwezi kujifungisha, hakuna mpira kujifungisha.
Sasa wanajitoa vipi kwa matatizo yao kwa michuano hiyo?
Lwandamina ni mwalimu namwamini, ana mbinu. Inafika mahali no way out, kwa sababu unaona timu the way inavyocheza, unategemea huna Mkomola, huna Tambwe, huna Chilwa, lakini bado mtu kama Ajibu kweli ndiye yupo kwenye kikosi, huwezi kumtegemea peke yake, na uchezaji wa Ajibu sio yule ambaye moja kwa moja under front, anakuja chini kuja kuchukua mipira kwenye timu kama St. Louis ukiwa nyumbani kwao, timu ambayo kwako ilikuja kwenye delay tactical, leo itakwenda kule kufunguka kwa sababu inategemea utafute magoli iweze kufunga. Lazima uwe na watu ambao wanaanza kuwakabia wale St. Louis kuanzia kwenye eneo lao kule kule juu. Sasa unaangalia kikosi ulichokuwa nacho. Je, is it true unaweza uka accommodate kitu ambacho inaweza kukusaidia kupata matokeo?
Bin Zubeiry, naomba nipokee hiyo pasi mara moja kidogo, kocha ameongea kitu cha kidogo cha unajua.
Sasa pokea. Mimi naona waachieni mpeane hizo pasi. Na wewe ukimaliza mpe unayemtaka.
Najua kuna sehemu yake inakuja ya kule Djibouti. Lakini kuna kitu kimoja, unajua kocha amezungumza kwamba inawezekana kwamba Yanga wakafanya fanya kurudi katika ligi kuu. Tunazungumza michuano yenye pesa nyingi hapa. Yaani michuano ambayo Yanga wanahitaji waende katika hatua nyingine wapate fedha.
Yeah.
Na ni fedha za kutosha.
Yeah.
Tano.
Sasa mimi nachoona ni kwamba Vicente del Bosque akiwa na Uhispania walishawahi kuchukua ubingwa wa Ulaya wakiwa na wanaita false number 9. Unajua sisi makocha kuangalia sisi tunapata pata vitu vyetu unajua. Sasa mchezaji sio halisia namba 9 ambaye mimi naona GL George Lwandamina anaweza akamtumia Mheshimiwa kama kwenye counter attack, lakini pia akamweka Mahadhi.
Namba na.
Mahadhi unajua ana rekodi nzuri tu ya kufunga hivi sasa, ni finisher mzuri na anajua sana kucheza katika kisanduku cha sita kile.
Finisher mzuri tu.
Kwa hiyo inawezekana akamtumia Mheshimiwa, akamtumia Mahadhi, alafu Ajibu akatumika katika wajibu wake ule ule.
Kumwamini tu.
Lakini pia Emmanuel Martin anaweza kawa ni winga, lakini pia akawa mkabaji mzuri tu katika. Kwa mimi naona wapenzi wa Yanga wasio na wasiwasi.
Sawa sawa.
Pasi umepeleka wapi? Piga pasi.
Pasi sana, pasi namrudisha captain.
Lazima jopo likamilishe mjadala.
Pasi namrudisha captain.
Jopo likamilishe mjadala. Ambaye anajijua hajaongea sio paka atajwe.
Sasa mimi Mamudu,
Sio lazima
Pasi ya kiume.
ambako nataka nijielekeze sasa. Nadhani wenzangu wamenifilisi. Lakini kwa nini Yanga leo tunaongea karibu miezi miwili wana idadi kubwa ya majeruhi kwenye timu yao? Nadhani ni swala ambalo linatakiwa kufanyiwa utafiti wa peke yake. Lwandamina ni kocha mzuri, lakini ukiangalia maendeleo ya michezo yote sasa hivi kuna swala la sayansi. Kuna wakati hapa timu ya Azam ilimleta mzungu mmoja Gomez.
Gomez.
Yes, ambaye hakuwa daktari, alikuwa physio ambaye anadili na matatizo ya yes, no, mambo ya soft tissues.
Tulikuwa naye Gabon na Serengeti Boys.
Yani kuna majeraha mengine, kuna mtu amevunjika. Kavunjika, kaumia labda goti, kafanyia operation. Alafu kuna watu ambao hawajafanyia operation, wana namna ya kuwahudumia tu taratibu, alafu ndio kwenye mazoezi. Lakini ukienda timu za Ulaya kabisa, kuna issue siku hizi wanafanya, kuna mazoezi yanayoendana na mtu alivyo. Kwa mfano, kuna mtu ana wiki mbili katoka kwenye majeruhi, anaingiaje kwenye timu kwenye mazoezi? Kuna mtu umri wake umesogea kidogo, unamfanyishaje mazoezi? Anapataje mapumziko kulinganisha na mtu ambaye ana miaka 18, miaka 22? Kwa sababu wakati mwingine makocha wa timu za labda tuseme Afrika, ambao unakuta kocha alicheza mpira akaenda kusomea labda ukocha akapata cheti hata kama ni class B, class C ile pekee yake, kwa sababu ndio maana wenzetu unakuta kocha labda amesoma shahada yake ya kwanza ni physical education, ndio kina Mzirai walisoma wakati ule. Hata kama anakufanyisha yes marehemu, yes, hata kwa hiyo yeye anaweza aka coaching inakuwa tena sio tu kwamba kupanga koni zile na kufanya kitu, lakini lazima pia ujue au kujana, lakini lazima ujue hawa wachezaji mazoezi yao yakoje.
Marehemu, nasema marehemu Mzai.
Kuna mtu ambaye unajua kabisa kila baada ya mwezi mmoja miwili anapata jeraha fulani fulani, huyu mtu mazoezi yake yanakuwaje? Sasa mimi sijui kwenye Yanga pale kama, kwa sababu haiwezekani Sijui 7 au 6 na wanaumia yani mara kwa mara, yani kuna shida ambayo inaonekana mara kwa mara.
Zaidi, zaidi.
Kwa hiyo nadhani hili ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe. Inawezekana kuna tatizo lingine. Leo tutaongelea false nine na kila kitu, lakini angalia wachezaji wa Yanga walioumia ni muhimu kiasi gani kwa klabu yao, na angalia kiwango cha fedha ambacho kimetumika wengine kuwasajili au kuendelea kuwa nao kwenye timu.
Yes.
Kwa hiyo kama unachukua mchezaji unalipa milioni 100, yani sawa sawa na Mamudu unanunua Ferrari alafu utaki kupeleka service alafu service inasumbua.
Alafu acheze. Wimbo umekaa hapa.
Kwa hiyo nasema ni muhimu tuangalie ni namna gani wachezaji wa hizi timu kama Yanga wanahudumiwa kwa maana ya aina zote wanaopewa, lakini pia na utaalamu kwenye benchi la
Madaktari.
Dawati la tiba.
madaktari. Yes.
Hilo samahani Bin Zubeiry, nafikiri Mahmud nani ndugu yangu Kamwaga, hii tushalizungumza nafikiri hata hapa mimi nikazungumza nikasema lazima usije kama unakuja kumlaumu coach end of the day, lakini angalia idara ya matibabu ya Yanga iko vipi. Aidha ni method training za mwalimu zinakosewa au huyu dokta afanye kazi yake vizuri, kwa sababu mimi nahitaji wachezaji, namhitaji Ngoma nifungie magoli, namhitaji Chira, namhitaji Tambwe, why hawaponi? Je, kama hawaponi unatokaje kutoa taarifa kwamba Ngoma ana ABCD amsumbua, ili turudi kwenye management ituambie kama hapa haiwezi kutibiwa, tunarifaa tunapeleka nje akatibiwe. Lakini inawezekana wachezaji kila siku anaumia, afu dokta huko hapo unachukua hela, kazi yako ni nini? Kwa sababu kama issue ni kwenda uwanjani na maji na pana kwenda kumhudumia mchezaji, hata sisi coaches hauwezi ukaenda shule ukapewa cheti bila kusoma sports medicine, jinsi ya kwenda kuchukua hizo soft tissue na vitu vingine vidogo.
Samahani kidogo Bwana Muhimu Kanu, Tumesikia wachezaji wa klabu ya Azam wakisafirishwa kwenda nje ya nchi, Afrika Kusini mara nyingi kutibiwa, na hata India washapeleka mtu.
Yes chief. Yeah. Ni kweli.
Simba tumeona ni juzi tu goalkeeper Said Mohamed Nduda ametoka India kutibiwa, na Niyonzima ameenda wapi?
Hata Niyonzima kaondoka. Yuko India.
Ameenda India. Je, Yanga ni lini mara ya mwisho umesikia mchezaji kapandishwa ndege kupelekwa nje kwenda kutibiwa kabla hatujapeleka lawama kwenye dawati la tiba?
Nashukuru kwa swali zuri sana. Wakati mwingine issue zote za kitabibu anayezitoa ni dokta. Hata mimi wakati mwingine sometimes nashangaa hata waandishi wa habari samahani wataniwia radhi sija kanikoti vibaya. Mwandishi wa habari unaenda kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya usajili au na kocha kuhusu matatizo ya mchezaji.
Sema, sema.
Hiyo sio. Nenda kwa dokta ambaye yuko pale kwa ajili ya timu, yeye ndiye atazungumza.
Unatuchapa sasa na umeanza kutuchapa.
Mchezaji huyu anaumwa hiki.
Ndio unatuchapia humu humu. Baya wewe.
Anaumwa hiki na hiki na hiki na hiki. Dokta ndiye atatoa majibu yote. Kwa hata mimi nategemea siku moja dokta wa Yanga atoke aseme jamani, Ngoma msimu mzima acheze kwa nini? Kuna hiki na hiki namsumbua na hiki kitu. Hatuna hela, basi wanachama wa Yanga wajue na Tanzania ijue kabisa kwamba Ngoma haiwezi kupelekwa popote kutibiwa kwa sababu pesa hakuna.
Kuna wakati fulani tuseme daktari wa Yanga anaitwa Edward Bavu, daktari mzoefu wa miaka mingi, tumefanya naye kazi miaka ya 90.
Wanachama wajue. Yeah.
Na mpaka tangu miaka 80 Bavu yuko Yanga anafanya, tangu ile Yanga ya marehemu Tarzan Kesi Bavu alikuwepo. Sawa? Edward Bavu anaitwa. Wakati fulani hapa Kamusoko ilibidi jopo la madaftari wapenda Yanga waibebe ile kesi, wakamtibu wao kitaalamu kwa wao, kuchangishana wao wao, umeelewa bwana, wakamtibu Kamusoko, lakini mpaka leo Kamusoko tia tia maji. Na nataka kujaribu kuelezea hali ambayo imejificha nyuma ya wimbi la majeruhi katika klabu ya Yanga. Nadhani hata tiba halisi, tiba mwafaka, labda tiba sahihi, tiba tosha hawaipati wachezaji wa Yanga.
Na unajua Mamudu, kitu kosa ambalo tunalifanya bado Tanzania ni kwamba kwanza kuna kundi fulani la madaktari ambao tumewazoea.
Mnalitazama hilo?
Wapo Tanzania. Yaani mimi kuna tangu nimeanza kwenda uwanja wa Taifa kuna wale wale ndio nawaona. Lakini siku hizi dokta anayeajiriwa kwenye timu za wenzetu walioendelea ni doctor of sports medicine. Ni daktari ambaye yaani michezo mule ndo amebobea. Kwa hiyo anajua magonjwa na michezo. Kwa sababu magonjwa mengi sisi nchi za kweli dokta wa Tanzania kufanya nchi yoyote ile, lakini dokta ambaye amefundishwa kwenye nchi za kitropiki, dokta wa malaria, dokta wa vipindupindu na vitu gani? Yaani dokta asubuhi yuko Mwananyamala.
Eti dokta vipindupindu wewe nayo.
Yuko Mwananyamala asubuhi dokta.
Kipindupindu kimoja tu.
Dokta Mamudu yuko Mwananyamala asubuhi anahudumia watu wanaumwa kipindupindu na malaria. Jioni yuko Taifa.
Uwanja Taifa.
Sasa Mamudu, hata vitu vingine hivi unaviangalia sema wewe kocha kweli. Dokta tangu mwaka 92 ulipata udokta Muhimbili hapo. Kwa dokta mzuri sana. Lakini tangu mwaka 90 hatujawahi kusikia umeenda nchi za nje au hata hapo wapi kupata kozi nyingine ambayo inakufanya tuseme huyu sasa anaaminika kwa
Umeupdate nyingine.
Sports medicine.
wachezaji. Kwa hiyo utakuta kwanza dokta wa kawaida watazama mchezaji akishapata tatizo kwanza la kwanza barafu. Wewe kwanza barafu, alafu unaongea vipi unaendelea.
Mwingine ataendelea.
Lakini hao wenzetu wanajua mtu akiumia unaenda pale watu watatu, unaona kama pale wenzetu Ulaya mtu anaangalia dakika moja tu akishika hivi anasema Huyu asiendelee, anaambia kocha huyu mtoe. Mchezaji analalamika, mimi nataka kucheza, jamaa ambia kocha.
Umenikumbusha wakati sisi tulikuwa wadogo, tiba za kienyeji kwetu majumbani huko familia za choka mbaya. Ilikuwa ukienda ukagongana ukavimba, ukifika unakandwa na maji ya moto. Kumbe ile ilikuwa mbaya zaidi.
Unakuharibia. Kwa hiyo kuna dokta, kuna kliniki moja hapa iko Dar es Salaam ya Dr.
Maji ya moto na chumvi.
Gilbert. Nadhani ndio ya kisasa kidogo ya masuala.
Gilbert Johannes.
Lakini sasa Dr. Gilbert yule nadhani anajulikana ana mahaba ya Msimbazi.
Kigadia.
Sasa labda mtu anasori kiji, nimpeleke mimi.
Itakuwa namna gani?
Nimpeleke Goma kwa Dr.
Anaweza
Gilbert.
Alafu huyo dokta wa timu ya taifa unajua huyo.
kummaliza kabisa.
Baada ya kuponya na kuharibu.
Yes. Kwa sasa hili ni tatizo lingine ambalo lipo, lakini nadhani ifike wakati tufahamu kwamba kama unavyosema, yani kuna haja kabisa ya Yanga watu kujua nini kinaendelea Yanga kwenye benchi lao la matokeo, kwa sababu haiwezekani wachezaji saba wanaumia mizungumzo.
Ipo haja ya kuchukua hatua.
Yes.
Ni kweli Ezekiel Kamwaga, ni kweli Mwibu Kanu, ni kweli Anwar Mkama na Mgaki Goba. Ipo haja ya kuchukua hatua Yanga kwa sababu wimbi la majeruhi sasa linaogopesha. Hatuoni jitihada kama ambazo zinafanya na klabu nyingine Azam na Simba. Tuhame huko sasa twende. Ni kweli kwamba Simba ana kazi nyepesi. Simba ana kazi nyepesi baada ya ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Gendarmerie Tnare ambao ni Tnare Nationale. Wanakwenda Djibouti. Djibouti ni nchi ndogo, nchi maskini, nchi ambayo imepakana na Sudani na Somalia. Nadhani kwa Simba ni mara ya kwanza wanakwenda Djibouti katika hatua hizi za katika mashindano haya ya Afrika. Wameshinda 4-0, lakini Simba warudi kwenye historia yao, ama turudi kwenye historia ya Simba. Mwaka 1979 Simba walifungwa goli 4-0 hapa na Mufulira Wanderers. Wao wakaenda kupindua matokeo kule ugenini kwa kushinda goli 5-0. Thwain Ali anafunga hat-trick kule. Hii ina walete Simba kwamba hatudharau kitu katika mpira, kwa sababu hata Green Buffalo, I mean wale Mufulira Wanderers waliamini wameshamaliza kazi baada ya ushindi wa away wa goli 4-0. Kwa Simba, Ezekiel Kamwaga, nitende haki sasa, hebu tuanze na wewe. Simba wako sahihi kwenda kama wanavyokwenda wake? Simba wamechukua mchezo huu kiwepesi kuliko kupita kiasi wanavyokwenda easily.
Mimi sidhani kwanza kama wamedharau hii mechi, lakini niliona interview alifanya kocha wa Gendarmerie na waandishi wa Tanzania, na alisema yeye alikuwa anajua anapigwa 10. Yaani yeye kocha wa Gendarmerie anasema wao walivyojua ni Simba, akajua anapigwa. Kwa hiyo anasema zile 4 afadhali, yani wala haina shida. Kwa hiyo hiyo inakupa picha ya wao matarajio ya Gendarmerie kwenye haya mashindano baada ya kupangiwa na Simba. Hiyo pia inakupa picha hata kama kocha anasema vile ndo saikolojia yake ya wachezaji wa hiyo. Na ni mara nyingi tunakumbushia matokeo ya Simba na Mufulira. Lakini kwenye mpira ni yale matokeo tunasema zinatokea zile fluke zile. Sio ndio maana mpaka tunakumbuka kwa sababu sio mara zote Liverpool na AC Milan wanacheza unapigwa 3 kipindi cha kwanza afu unarudisha zote kipindi cha pili. Yaani kuna siku matokeo fulani fulani yanakuwa tofauti, lakini sio matokeo ambayo unayategemea. Kwa hiyo mimi binafsi sioni uwezekano wa Simba kufungwa au kupoteza hii mechi na timu ya Djibouti au kuondolewa kwenye mashindano kwa maneno, kwa sababu kwanza unaangalia Simba yenyewe, unaangalia uzoefu wa wachezaji ambao hapo. Ukipanga timu ya Simba hata wachezaji 6 wa kwanza wanaocheza, unakuta kuna watu ambao wana uzoefu kujumlisha mechi wamecheza na mechi kama 300 hivi 350. Kwa hiyo ni watu ambao wana uzoefu wa kutosha na Simba wanatamani kwenda mbele kwenye mashindano. Na mimi ndio maana matumaini kwamba yes, kufunga tao ni vigumu kwa Simba ambao tunaiona sasa hivi kwa uzoefu wake na matamanio ya kubaki kwenye mashindano.
Kufungwa 5 ni vigumu. Naam, sawa sawa. Nusu dakika.
Naam. Mi kwa kifupi sana Bin Zubeiry, Boko haendi kucheza kule Gendarmerie Djibouti, na tumuangalia Laudit Mavugo katika mechi ya Mwadui jinsi alivyocheza, ipo chini ya kiwango.
Yupo hachezi.
Kuna tatizo sana Simba ambalo Jumaa na Lechantre inabidi walifanyie kazi.
Haendi kucheza pia.
Mbadala wa Boko inabidi wamwambie Laudit Mavugo awe serious, kwa sababu tunapoenda huko sawa ni Gendarmerie, lakini kumbuka Simba wanaweza wakacheza na El Masry. El Masry walipata matokeo mazuri sana dhidi ya Green Buffalo, bila shaka,
Kuna striker wawili wengine, kuna ule Moses Kitanu na Juma Luizio.
lakini anaonekana wapo bench na anaonekana ni choice ya pili ama chaguo la pili ni Laudit Mavugo, na ambaye anaonekana yupo chini ya kiwango.
Wako wapi hawa?
Kwa hiyo benchi la ufundi inabidi Simba walifanye kazi kuhusiana na hilo, kwa sababu Boko anaweza akakosekana kwa muda mrefu.
Na hayupo. Sawa sawa. Nitamaliza na mwalimu Mwibu Kanu, lakini kwa sasa hivi kwa Mgaa Kingoba. Simba wanakwenda kwenye mechi nyepesi. Mmemsikia Ezekiel Nakwambia hata iweje. Shashinda 4 bwana Simba hii bwana golini Aishi Manula.
Nakubaliana na Kamwaga moja kwa moja. Kwa nilisema
Paul Bukaba anamaliza.
wiki iliyopita Mahmudu kwamba kwa rekodi za Simba zinaeleweka kwenye michuano hii, lakini hata kwa mechi iliyocheza weekend iliyopita kwamba Simba wamechezaje. Simba bado ni timu ambayo mimi kwa Djibouti hapa sioni nafasi yote kwamba Djibouti itafanya maajabu.
Oku yanatosha.
Okwe anatosha, atamaliza mchezo mapema tu. Simba waanze kuandaa maandalizi ya mechi ijayo ya raundi inayofuata, lakini hii kwangu mimi imekwisha.
Mechi ijayo. Mwalimu Muhibu Kanu, funga mjadala huu. Simba unatabiri nini kuelekea mchezo wa marudiano?
Kwangu mimi nasema wapande ndege wakiondoka hapa, ile attitude ya kuendea game, approach ya kuendea Njombe Mji, kuendea Lipuli, kuendea Stand United na Mwadui waitoe, wajue kabisa this is a business. Wenzetu wametoa macho kwenye michuano hii, biashara inaanzia hapa, wakiwa wanalenga kabisa kama watafanikiwa kupata magoli leo wakitoka hapa, wanasogea mbele kwenye pesa zaidi. Kuna mapesa mengi yako kule mbele. Kwa hiyo tusije ukaenda hivyo kwa mazoea kwamba mpira una matokeo ya kusikitisha sana. Leo kashangaa tunazungumzia 4 ikarudi zile 5. Mpira una yani hivi, lazima tujipange.
Sawa sawa Muhibu Kanu.
Yeah.
Kuhusu kwa Kagera Sugar umesikia jana eh?
Ya Kagera Sugar nimesikia wamesogea.
Na jana ulikuwa umekaa hapo hapo ukasema mimi haiwezekani kabisa.
Wametoka pale chini.
Kagera Sugar analipwa vizuri.
Wametoka.
Yaani huko mambo ni safi kabisa. Yaani mimi naamini mwalimu mwenzangu Beki Maxime kabisa hili swala haiwezekani.
Wametoka kwenye danger zone lakini Mahmoud. Wametoka walikuwa
Bado wana nafasi mbaya.
Kwa pointi moja, lakini
wameshatoa timu, wameacha timu mbili chini huku, wamesogea pale juu. Mimi naamini.
Wapi? Wana pointi ngapi?
wako pale pale, haijabadilika msimamo.
Sasa no, zinashuka timu ngapi?
Wako pale pale.
Zinashuka timu ngapi?
Wako pale pale.
Timu mbili.
Mbili.
Hawajasogea, hawajafanya.
Zinashuka timu mbili.
Kagera, ngoja nikwambie, Kagera wana pointi 15.
15.
Ndio.
Sawa na Njombe, sawa na Majimaji.
Sawa.
Yaani mechi inayokuja hawa Njombe na Mji hawa wakipata matokeo wao wakaendelea na staili yao, wao wanarudi huku China.
Wanamshusha. Kwa hiyo wako pale pale yani.
Mimi Kagera kishuka Mahmoud Zuberi mimi nitakupa ofa, sijui kakae nchi. Yaani seriously, serious.
Mimi na vitu vyangu nataka utanipa. Mimi na vitu vyangu Kamwaga anajua huyu.
Atakupeleka gereji, atakupeleka gereji kwenye nani? Atakupeleka gereji.
Mimi na vitu vyangu utanipa nikitaka. Asante sana. Katika saa 1:30 Mahmoud Zuberi nilikuwa awali na Mohamed Kiganja, katibu baraza la michezo, baadaye kaungana na wachambuzi wangu Anwar Mkama, Muhibu Kanu, Ezekiel Kamwaga na Mgaa Kingoba kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo. Na hivi ndivyo tunavyotia nanga, nikwambia kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine hapa katika Azam Sports 2. Kumbuka tu hapa ni eneo ambalo unapata marudio ya mechi mbalimbali zilizochezwa zilizopita, kama mechi za marudio ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na nyinginezo, lakini leo utakuwa na mechi za ligi kuu. Ni kuage tu kwa sasa, nikwambia endelea kutazama Azam Sports 2, channel namba 1 ya michezo hapa nyumbani.